Namshukuru Luba ndugu zangu kwa sababu ameruhusu tena kupitia neno lake tupate kukusanyika kwa siku ya leo, na pia nimshukuru mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100, ambaye ndiye mwalimu pekee anayetuwezesha kutambua ukweli na kusonga kulingana na ukweli wenyewe. Na kabla ya yote, kama kawaida, na watambulisha wengine ambao bado ni mara ya kwanza, sio nyinyi tu, kuna wengine ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube ambao hawajui kwamba kuna vitabu vyetu ambavyo bado viko katika lugha ya Kifaransa ila vinapatikana katika tovuti ya leseditionszululasaint.com. Huko wanaweza wakaagiza kwa wale ambao watapenda kuagiza, na neno likiruhusu, huenda uwezo huu wa kuvipata katika Kiswahili ukawezekana, lakini tuwe tuna uvumilivu na kubaki katika ule ukweli, maneno, mafundisho ambayo tunayapata tu kwa muledi, maana bila hata vitabu haijamaanisha kwamba labda mtu hawezi akaokolewa, kwa sababu watasema ah, mimi nimeanguka kwa sababu nilikuwa bado sijapata Biblia. Ah, hapana, itakuwa tu ni kupenda kwako. Kwa yote ni mafundisho. Siku ya leo kama gisi mnavyotambua, tutaongelea mada ambayo inawagusa watu wote. Yes, watu wote, ni kuhusiana na hamu na raha ya mwili. Hamu na raha ya mwili. Hii ndiyo mada ambayo tutaenda kuigusia kwa siku ya leo, maana mada ambazo tunaziongelea zaidi sana ni kulingana na maisha tunayoyapitia, aidha zile swali ambazo tuko nazo, na ndio maana tunajaribu sasa kuongea kulingana na yale ambayo yanatendeka katika hali yetu hii inayoonekana. Tunajua kwamba ndugu zangu, tunaposema kuhusiana na hamu na raha ya mwili, haya ni mambo ambayo yanausumbua ulimwengu mzima. Yaani ni jambo ambalo linasumbua jamii mzima katika dunia yote. Yaani haijalishi ni nchi gani ambapo mtu anapatikana, ni wapi alipo, katika kijiji gani. Yaani hii ni hali aza ni jambo ambalo linasumbua watu karibu wote, yaani tuseme jamii yote kwa ujumla. Yaani haijalishi ni wapi wapi, kama gisi nilivyosema. Haya ni mambo ambayo yanasumbua. Kwa hiyo tutaenda kuangalia zaidi sana ni nini kilicho nyuma, aidha kuna roho gani ambayo iko nyuma kuhusiana na hamu na tamaa ya ngono. Yaani mtu anapoona mtu mwingine, yani mwanaume anaona mwanamke, aidha mwanamke anamuona mwanaume, yaani kuna hali fulani ya raha ya hamu moja kwa moja ambayo inamuingia mwanaume. Najiuliza imetoka wapi? Ni nini ambacho kinatokea? Ni nini ambacho kiko aidha, wakati unapoangalia, unapoona, ni kitu gani ambacho unakipenya? Ni kitu gani ambacho unakiona wakati huo? Hayo ndio mambo ambayo tutaangalia, kwa sababu tunapoangalia kweli kweli, hata sisi ambao tuko katika ukweli wa neno la Luba, wengine wanapitia labda majaribu kama hayo, lakini kwa sababu neno limeshaingia kabisa, limebobea vizuri, hayo ni mambo ambayo hayawezi yakamkokota. Japo unaweza ukaona mtu kwamba ni mzuri, ametulia, iko sawa, lakini hautaingia katika hiyo hisia kwa sababu uko katika neno, unanyenyekea. Yani neno lenyewe linakupatia uweza wa kushindana na vishawishi hivi. Lakini bila neno, na ikiwa mtu hayuko vizuri kabisa katika neno, lazima utapelekwa, ukubali ukatae, utabebwa vizuri kabisa. Hiyo ni hali ambayo ipo. Na wengine wanaweza kusema kwamba kuna mambo mengine yote ambayo mtu anaweza kayahacha, lakini haya mambo ya tamaa yani yanabaki kabisa. Zambi zingine zinaweza zikapotea zikaenda kabisa, ukajiacha kabisa mbali, lakini kwa nini hii inang'ang'ania inaganda? Kwa nini? Tutaenda kuongelea zaidi sana, tutaingia kiundani ili kwenda kuonyesha ni nini ambacho kiko nyuma na hayo mambo. Kwa hiyo tutaongelea mafundisho yetu katika vipengele za awamu tatu, yani vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza tutaongelea hamu na raha ya mwili inayoonekana na malaika walioanguka. Hicho ni kipengele cha kwanza, yani hamu na raha ya mwili inayoonekana kwa malaika walioanguka, kwa sababu hatuwezi kuongelea ndugu zangu hamu na raha ya kimwili bila kuongelea baadhi ya roho zilizoanguka na Baadaye zikaja kutembelea Masima Wasi ambao wanasema sayari ya dunia, Wasi za Afrika. Roho hizo ndizo tunaita kwamba ni malaika walioanguka, lakini sio malaika wote walioanguka waliokuja kutembea katika hali hii inayoonekana, bali ni kundi fulani kati ya kundi ambazo zilianguka, kwa sababu kuna makundi matatu ambayo yameanguka. Sasa kuna lile kundi la tatu la malaika walioanguka, ndio waliokuja kufanya kitendo kama hicho, na watu wanajua hata ndani ya Biblia za kisasa wamefungwa. Watu wanaweza kasoma, wataona kwamba kwelikweli kundi hilo limefungwa kwa sababu limekuja kufanya kitendo kama hicho. Ndio maana tunaingia kwenye kitabu cha Bebotedi ambayo ni kitabu cha Mwanzo katika sura yake ya 6 mstari wa 1 hadi 3. Mwanzo, yani Bebotedi 6:1 hadi 3. Inaanza kusema hivi: basi watu wa kwanza, yaani weusi, walipoanza kuongezeka juu ya uso wote wa dunia. Kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Kwa hiyo wanapenda kutuonyesha kwanza kwamba watu waliokuwa wa kwanza kuwepo katika dunia hii walikuwa ni watu weusi. Maana yake rangi zingine zote ambazo mnazijua tofauti na mweusi zilikuwa bado hazijajidhihirisha katika hali hii inayoonekana. Yaani walikuwa ni watu weusi peke yao kipindi hichi, na ni kipindi ambacho yani mgawanyiko kwanza wa bara ulikuwa bado haujafanyika, kwa sababu bara ilikuwa tu ni moja ambalo wanaita Afrika, ambayo ni wasieza munyele, na rangi zingine zilikuwa bado hazija kuwepo. Na kipindi tena hiki ilikuwa kipindi ambapo bado hata gharika kuu ilikuwa bado haijatokea. Kwa hiyo kipindi hicho wanawaambia walikuwa tu ni weusi peke yao. Sasa watawapatia picha, watawaonyesha ni namna gani hao weusi, maana tunaongelea zaidi sana ni wanawake ambao tutaingilia zaidi sana, mupate kuona gisi walivyokuwa kabla ya mambo mengine, kabla ya mchafuko, kabla ya mseto mkuu kutokea, namna gani weusi wanawake zaidi walivyokuwa. Basi watu wa kwanza, yaani weusi, walipoanza kuongezeka juu ya uso wote wa dunia, nao wakazaa binti weusi warembo na wenye fahari, wenye uzuri wa ajabu, kuanzia kwenye nyayo za miguu yao hadi juu ya vichwa vyao, hapakuwa na kasoro yoyote ya mwili ndani yao. Hapa tayari wanaanza kuonyesha ni namna gani mtu mweusi, mwanamke mweusi alivyokuwa mzuri wa hali ya juu, yaani uzuri ambao huwezi ukafananisha aweza kulinganisha na wanawake katika kipindi hiki tulipo sisi. Ili mnatakiwa kuelewa kwanza vizuri. Wanawaambia kwamba kuanzia unapoangalia hao wanawake kuanzia kwenye miguu huko chini unapandisha hadi kwenye kichwa, hautaona kasoro yoyote ya mwili. Yaani ulikuwa ni uzuri ambao uko kamili, yaani ulikuwa umekamilika, hakuna itilafu. Hawa ndio wanawake weusi jinsi walivyokuwa hapo awali, ndugu zangu. Kwa hiyo tayari ni picha na mnaanza kuona kwamba huu uzuri sio uzuri tu kwa sababu ni uzuri ambao unapendeza na ni uzuri ambao pia unavutia. Yaani kama gisi Muledi anavyotuambia kuhusiana na hao wanawake kipindi hicho, unaweza ukafanya na masaa na masaa unatazama haujaridhika. Yaani unaangalia unasema ni nini ninachokiona? Hivi ndivyo Muledi anavyotuelezea kwamba ni kitu kingine. Yaani ilikuwa ni uzuri ambao katika uhalisia wake wenyewe mwanamke mweusi. Lakini mstari wa pili unaendelea kusema kwamba walikuwa wakamilifu kwa uzuri, tena wanapitia hapo hapo kwenye uzuri, wazuri sana hivi kwamba walipendeza kuwaona. Hakuna kiumbe kingine cha nchi kavu isipokuwa moto na muto, na wale waliotoka moja kwa moja kutoka ndani ya muto kingeweza, yani hicho kiumbe, kulinganishwa nao kwa uzuri. Yaani hakuna kiumbe kingine chochote kile isipokuwa moto na muto, na wale ambao walitoka moja kwa moja kutoka kwa muto mwanamke, ambao wangeweza kulinganishwa nao kwa uzuri. Yaani hakuna kulinganisha. Yaani ni uzuri wa kipekee ambao Hauna upinzani, tunaweza tukasema. Lakini mstari wa tatu tena wanaendelea kusema walionekana kama mapambazuko, na mchoro wa viuno vyao ungeweza kuwakosesha utulivu, ungeweza kumkosesha utulivu mtu yeyote asiyeanzishwa ambaye angewatazama. Maana yake ni kitu gani? Yaani wanapenda kutuonyesha kwamba kipindi hicho cha wanawake hapakuwa mtu mweusi asiyeanzishwa. Yaani weusi wote walikuwa weusi ambao wameanzishwa. Na ndio maana wakasema kwamba mchoro wa viuno vyao ungeweza. Maana yake kungelikuwa kwamba kuna weusi wasioanzishwa, wangelikuwa wanakosa amani. Yaani ungeweza. Ndio maana lazima watu tunaposoma tuelewe vizuri gisi maandiko yalivyo. Mchoro wa viuno vyao ungeweza kumkosesha utulivu mtu yeyote asiyeanzishwa ambaye angewatazama. Ndio maana nikasema kwamba haya ni maelezo ya mwanamke mweusi gisi alivyokuwa. Yaani alikuwa amechorwa vizuri, utafikiri labda ni gita, ametulia vizuri. Yaani hakuna jambo ambalo utasema kwamba lakini hapa kumekuwa hivi, hakuna cha. Wengine siku ya leo wanasema kwamba mimi fulani, mimi napenda mwanamke wa hivi, waliye hivi, yes, anapotembea yuwe awe hivi, macho yawe hivi, miguu yawe hivi, sijui kiuno kiwe hivi, matiti yawe. Haya mambo yote ambayo unaweza ukasema wewe ni wewe mwenyewe, lakini wanakuambia ukiwaona, aidha ungewaona hao wanawake, haya mambo yako yote kwamba napenda wa hivi wa hivi, yote yanapotea kichwani mwako na kuona kusema kwamba yes, huu ndio ukamilifu ambao upo, huu ndio uzuri ambao unaonekana. Mambo yako hata kama ulikuwa mbaguzi wa nini, sitaki weusi, ukimuona unasema yes, hiyo demon yote ya nani ya ubaguzi hata wa rangi inapotea moja kwa moja kwa kuona tu aina ya wanawake weusi jinsi walivyokuwa hapo awali. Ndio maana kuna mambo mengine nasema Muledi, neema ikija kwamba labda tuone kidogo gisi ilivyokuwa ni kitu kingine. Maana Muledi atuambia ndivyo ilivyo. Yaani hata mwanamke mmoja mweusi wa kipindi hicho haje atembee, apite sehemu zote ambazo ukubali, ukatae, utatazama. Ni uzuri ambao umekamilika. Utaweka kichwa chako wapi? Lazima utazame useme, huu ni uzuri huu. Lazima. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho lazima watu waelewe namna ilivyokuwa. Sasa tayari mnaanza kuona wanawake jinsi walivyo, jinsi walivyokuwa. Na hapo baadaye sasa unapoendelea kusoma ndani ya Biblia Kala Tambale sura yake ya 7, ndipo utakapoona kwamba kuna malaika waliovutiwa sasa na uzuri wa wanawake. Yaani uzuri wa mwanamke mweusi hadi malaika walioanguka wanaangalia wanasema, oh, no. Huu uzuri ni wa namna gani? Sasa watu wa hali hii inayoonekana itakuwa namna gani ikiwa hata malaika walioanguka walivutiwa na kusema huu ni uzuri, hadi wakashuka na kuja kuwachukua wanawake, huyu napenda wengine wawili, wengine mmoja, watatu, wakazaa nao watoto wengine kwa sababu jinsi walivyokuwa. Lakini wanawake wa kipindi hicho sio wanawake walio wengi wa kipindi hii ambao wanajiachilia. Utakuta tumbo imeshakuwa huko, utafikiria hujui mgongo ni wapi, nyuma ni wapi, mbele ni wapi. Yani wanajiachilia, hakuna hata mazoezi, yani wanajiachilia. No, sio hivyo, ilikuwa ni kitu kingine tofauti na wakati huu jinsi ilivyo. Kwa hiyo huo ndio uzuri ambao uliokuwepo hapo awali na ambao uliwavutia walio wengi. Sasa kitu gani ambacho walipenya zaidi sana? Maana kuna watu wengine ambao wanaweza kusema imani namna gani malaika ya, kwa sababu ndani ya Biblia za kisasa Yesu anasema kwamba mbinguni paradiso, hamtaoa, hamtafanya nini, mtakuwa kama vile malaika. Yani hawa malaika ambao tunaongelea hapa ni malaika walioanguka, ndugu zangu, ni malaika walioanguka. Sasa labda watajiuliza kwamba mimi wanaweza kuwa na tamaa ya watu namna gani ya mwili. Hata ndani ya Biblia za kisasa inasema namna gani? Kuna wakati ambapo huyu anayeita Petro alikuwa na Yesu pamoja. Sijui Yesu alimwambia namna gani, akasema Yesu, mimi sitaki wewe ufariki, mambo kama hayo. Petro akakataa, no, siwezi nikapenda ufariki. Yesu alisema namna gani? Hey, rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu mawazo ulionayo wewe shetani sio ya Mungu bali ya mwanadamu. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba roho ambayo imeshaanguka tayari inaweza ikatamani mambo ambayo ni ya watu walio katika hali inayoonekana.
Na hicho ndio kitu ambacho kilitendeka, kwa sababu hii historia ya kusema kwamba kuna wanawake weusi ambao walitembea na malaika walioanguka, walio wengi hawaelewi hili na haipenyi kabisa katika ufahamu wao kusema kwamba namna gani malaika hata kama wameanguka, na namna gani wanaweza akaja na kuzaa na wanawake ambao ni weusi. Hili jambo lina walio wengi hadi muda huu wanajiuliza namna gani? Yes, ilitendeka kwa sababu hapo awali walikuwa na uwezo wa kuja na wanachukua miili nao pia, kama vile ni watu weusi tu wanakuja kama gisi roho za agizo kula vitu. Kwa wakati huu wakija ni mtu mweusi ambaye unaona tu wanakuja ni mtu mweusi ambaye yes, kuna ndivyo alivyokuja nao pia walikuwa na uwezo, lakini kwa sasa hivi haya yote yalifungwa sasa, hawawezi wakafanya hivyo. Kwa hiyo hata malaika walioanguka, hasa shetani mdima bobe, hawezi akachukua mwili na kusimama mbele yako na kuambia mambo mengine za kudanganya. Hapana, itakuwa tu ni kiroho. Hapo ndio wanaweza wakachukua muonekano na kujibadilisha kuwa roho za mwanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitendeka. Kwa hiyo hawa wanawake, yani uzuri ambao waliokuwa nao, yani ulikuwa ni uzuri kweli kweli, yani walikuwa wamechongwa vema, wamechongwa. Ndugu zangu, walikuwa wamechongwa, yani ni uumbaji ambao ulikuwa kamili na tena ulikuwa unavutia, yani miili yao ilikuwa ikivutia, unaona unasema yes. Na mtajua kwa nini haya mambo yapo, maana kuna kipindi ambacho kiliwahi kupita tukaonyesha kwamba wakati moto ambaye ni mtu wa kwanza alipoingia katika mawazo na kutafakari na kupata picha ya mwanamke aliye ndani yake, walimtoa wakaenda kumtengeneza tena vizuri, wakampamba, kwa sababu mwanamke wa kwanza hakuwa na haja ya kuweka sijui uwanja nini nini, na alikuwa tayari ameshaeneza kila kitu. Hakuwa na haja ya nini, hata perfume hakuwa na haja, kwa sababu yeye mwili wake ulikuwa unanukia, yani kuzidi hata marashi yote ya kila aina ya dunia yote. Ndio mwanamke wa kwanza mtu, mnaona hicho kitu. Kwa hiyo aliwekwa hivyo na akawekwa ili mwanaume akiona afurahie, atamani mke wake, ili kwamba apate kuzaa. Maana huwezi ukaingia katika hali ya kuzaa na umpendi mwenzio. Unaona hicho kitu, ingawa wengine wanafanya hivyo, lakini kikawaida lazima ufurahie, upende, yani uvutiwe na mwenzako, na hiyo itawafanya ili kwamba wakati mtakapozaa iwe katika furaha, si ndio? Iwe katika furaha, katika raha, watoto wanapokuja wasema wow. Na hiyo ndio sababu. Lakini sasa walio wengi wanashindwa kuelewa kwamba ingawa mwanamke amepewa mapambo hayo, na wanawake wengine kwa wakati huu wanatumia sasa hayo mambo tofauti, ndipo sasa utakuta wanaanza wanapita barabarani tige tige tige. Lengo sasa sio kitu kingine, ni kuwavutia wanaume sasa wengi. Haikuwa kwa ajili ya hilo, ilikuwa kwa ajili ya mme wako ambaye atakuoa afurahie kuona, sema yes, nimepata mke wangu wa kweli. Na hata mnapokuwa katika tendo, yani mnafurahia, mko sawa. Mwanaume anaona, haijakatazwa mwanaume mme kumtamani mke wake, kupenda mwili wake jinsi ulivyo, hiyo ni kawaida, na hivyo ndivyo inavyokuwa, inavyotakiwa. Lakini sio kwa kutamani mwanamke mwingine ambaye sio wa kwako, na wa kwako. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwepo. Sasa hiyo raha ambayo imewekwa, ile raha ambayo mtu anaiona ni nini hasa? Ni nini ambacho kinamvuta kabisa mwanaume? Ni nini ambacho kimewekwa kwa mwanamke ili kimkokote mwanaume? Tutafika hapo ndio mtaona ni nini raha na hamu. Sasa kuna hamu na kuna raha. Hiyo hamu ni nini kwanza na raha yake ni nini? Hiyo tutagusia, na hapo ndio kiini kabisa cha mafundisho yenyewe kwa siku ya leo. Kwa hiyo uzuri huo ulikuwa uzuri kweli kweli ambao umekamilika kabisa, ulikuwa umekamilika. Na unapowaona wanawake kama jinsi nilivyosema, ulikuwa ni hamu ambayo huwezi ukaachana nayo, hawezi kutengana nayo, inabaki kama jinsi ilivyo kwa wale wanaume. Lakini tuseme kwa wakati huu, tuseme kwa mfano wanawake ambao waliokuwa katika kipindi hicho walio wengi katika kipindi hiki kuwaona, yani moja kwa moja kuanguka tu, ni kuanguka. Sawa, sura yake ya 7 tukaona kwamba aja, ijapokuwa tujasoma, ndipo malaika walioanguka hiyo sehemu, kundi la tatu nalo pia likaja, boom, likaingia na kuzaa na wanawake.
Weusi. Hapo ndipo rangi zingine sasa zikatokea. Hapo ndipo rangi zingine sasa zikatokea. Nyote mnajua, siwezi nikaongelea huko kwa sababu tumeshaongelea zaidi sana kuhusiana namna gani rangi zingine zilivyokuja. Sasa wanawake hao kama jinsi nilivyosema, walikuwa ni wanawake walioanzishwa hapo awali. Labda wengine watasema kwamba imani. Sasa wakati walipokuja kutembea nao wanawake au malaika walioanguka, walikuwa tu wameanzishwa? No, kwa sababu wakati walipoanza moja kwa moja kupata mawazo mengine na kuanza kutamani, hapo ndipo mabadiliko yalifanyika. Na kwa sababu walionja kile ambacho kilikuwa kimekatazwa, huwezi ukaweza tena wameanzishwa, kwa sababu tayari wamefanya kitu ambacho kilikuwa kimekatazwa. Hapo ndipo baadhi ya wanawake weusi wakawa wanawake weusi wasioanzishwa kwa kitendo walichokifanya sasa cha kutembea na malaika walioanguka. Sasa hiyo ni hamu ambayo malaika walioanguka walihisi, raha ambayo waliipata ya mwili kuhusiana na mwanamke ambaye ni mweusi. Waliona pia raha ya nafsi, pia raha ya roho ya wanawake weusi, kwa sababu roho za gizo, tuseme malaika hawana roho, hawana kamurazi, hawana miili ya kimwili na hawana nafsi. Lakini wanapojidhihirisha ni kweli, hapo ndipo sasa mwili wa kimwili unaweza ukajidhihirisha. Hilo ndio napenda kumaanisha. Kwa hiyo mwanaume yeyote ambaye ni wakati huu, hey, kaka zangu ambao mko hapo mnaniona, mnatazama na wengine ambao wataona baadaye, kuona hao wanawake kipindi hicho, tuache kwanza hata hao wa kipindi hicho. Kuna wanawake katika kipindi hiki ambacho tunaishi, tuko pamoja. Kuna wengine wanapoona tu maumbo ya mwanamke, yani yanamvuta, yanamkokota. Utakuta mtu anajihisi anafanya hadi anafanya Yani kuna kitu fulani ambacho kinaingia ndani ya mtu, ya mwanaume, ni kama vile mshale fulani ambao unapigwa kwenye moyo, bam! Na moja kwa moja hata namna, yani kuna aina fulani ya joto ambayo inabadilika ndani ya mwili wa mtu. Pumzi, kupumua kunabadilika, Tayari kunaanza kubadilika. Yani mtu anaingia anaanza kupata, yani anahisi aina fulani ya hamu ambayo ni ya ajabu, raha nyingine, lakini haelewi inatokana namna gani. Kupitia kila anachokiona anajihisi mabadiliko ndani mwake, anasema wow, oh, oh. Ya, ni kitu lazima ameshaona kitu, lakini hajamalizia, hajakamilisha kile ambacho anapenda. Kweli hamu inaingia bam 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 bam. Sasa kuna kitu ambacho kinakosa ili kukamilisha, ili kutimiza hiyo hamu ambayo anaiona, hiyo hamu ambayo anaipata kutoka kwa huyo. Ndio maana kabla ya kufika hapo, tunaenda kwenye kipengele cha pili, ambapo sasa ni kuhusiana hamu na raha ya mwili inayoonekana na demon, yani kutokana na demon. Sasa ni kutokana sasa na demon. Hapa tumewaonyesha kidogo kuhusiana na malaika walioanguka, tunaenda sasa kuhusiana na demon. Nyote mnajua kwamba watu walio wengi, wawe wanaume wawe wanawake, huwa wanapata, tunaweza tukasema tutatumia neno ajali, wanapata ajali za usiku. Ajali za usiku ni nini? Tunapenda kumaanisha kwamba ni wakati ambapo mwanaume aidha mwanamke katika ndoto anafanya mapenzi. Sio mapenzi, anafanya ngono, kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho mmeelewana, mko sawa. Anafanya ngono usiku. Yaani kuna wanaume ambao, tuchukue ikiwa ni mwanamke, unalala, unapolala unaona kwamba labda ni jirani, aidha ni mfanyakazi mwenzako ambaye unatumika naye kazini, katika ndoto anakuja sasa, mnafanya mapenzi naye, aidha ngono naye. Kwa walio wengi watafikiri kwamba yes, ni ndoto, ni kawaida, ni kitu ambacho ni kawaida, lakini si kawaida, kwa sababu kweli kweli ni demon ambazo zinaitwa ni bo, wengine wanasema wanaume aidha wanawake wa usiku, gisi wanavyosema ni hizo demon, lakini katika lugha ya asili wanaitwa ni mindima kanja. Midima kanja yani ni roho ambao ni roho wabakaji, kwa sababu hawakuombi, hawaombi ruhusa, yeye inaweza no, hakuna. Wao wanakuja tu boom, ikiwa na mlango wameona tayari wanaingia. Sasa walio wengi wanawake, msikilize kwa makini ndugu zangu, hapa ndipo tunaingia sasa kwenye kiini, mjue ni nini hiyo raha aiza hamu ambayo mtu anayo wakati anapotazama.
Unapokuwa katika ndoto hiyo na unafanya mapenzi hayo, yani yako kali kweli kweli. Sikilizeni kwa makini, maana mtu unaweza kuwa na mke wako, mko katika tendo, utasikia raha iko vizuri, sawa sawa, lakini inapokuwa katika ndoto ni zaidi. Sikilizeni, ni zaidi, ni zaidi, kwa sababu haya mambo yanatendeka katika ulimwengu wa nafsi, ni katika nafsi, yaani katika ndoto ni raha, ni hamu ambayo inapindukia, tofauti na ile ambayo unaweza ukapata na mke wako au mume wako tu kawaida. Kweli ni raha ambayo mtaipata, lakini katika ndoto ni kitu kingine. Sasa hiyo raha hiyo ambayo mtu anajihisi wakati anapokuwa katika tendo, aidha katika ngono usiku, kwa sababu kuna demon ambazo ile raha ndiyo ambayo mwanaume aidha mwanamke anayoiona anapomuona mwanamke yuko mbele yake, aidha anapomuona mwanaume yuko mbele yake. Hiyo ndio hamu ambayo anaipata, lakini kupitia kile anachokiona. Ndio maana tayari moja kwa moja kuna mabadiliko ambayo yanabadilika ndani mwake. Sema wow, ni nini ambacho kipo? Ni ile raha ambayo mtu anaipata wakati huo ndiyo anayoiona, lakini kwa sababu ni kuona ni nafsi yako. Nafsi haina haja hadi uende kugusana na mwanamke aidha mwanaume ili aanze kupata raha. No. Yaani nafsi ana uwezo, macho yako yakitazama kitu fulani na yanayapenda na yanapenda, yeye nafsi yeye anaingia ndani na kuchukua ile raha ambayo imo, ambayo unaiona, yeye anaanza kurizika, hata kama hujaingia moja kwa moja moja kuwa hivi contact mwanaume na mwanamke na mwanaume. Nafsi yeye hana haja, sio lazima, sio lazima mkutane. Nafsi yeye anaanza kuonja, anaanza kurizika kwa kuona, maana anapenya, anaingia hadi kwenye ile raha ile, anaileta ndani ya mwili wa mtu. Sasa anapoileta ndani ya mwili wa mtu, ndiyo sasa itakayofanya kwamba mwili nao pia ujihisi kwamba wow, au yuko sawa. Na hapo moja kwa moja mwanaume anasimama, kwa sababu tayari ni nafsi ambaye atafanya nini? Yeye ndiye atakayekokota ile raha ambayo iko nje, anaileta ndani, ili kwamba apende kumwambia nani roho yake, nani mwili kwamba hey, sio ni nzuri, nenda sasa. Kwa sababu anaposema kwamba nenda, ni kupenda sasa, anapenda tena kuingia tena zaidi kupenya ile raha ambayo mwili nayo pia utapata. Sijui kama unaelewa hapa ndugu zangu, sijui kama inaeleweka. Nitarudia tena kwa sababu hapa ndio kuna chanzo, yani ndio kila kitu. Nimesema kwamba kwa nini wakati mwanaume aidha mwanamke anapomtazama mwanaume, mwanamke anapomtazama mwanaume anavutiwa sana, anajihisi kitu fulani, mabadiliko, yani anavutiwa hadi ndani, anajihisi kitu fulani. Ni kwa sababu yule mwanaume ambaye anaona, yani nafsi yake inakokota ile raha ambayo mtu anaipata hata wakati anapokuwa katika tendo, ndiyo unayoihisi moja kwa moja. Hiyo ndio raha ambayo unaipata moja kwa moja. Ndio maana hata ndani ya Biblia za kisasa inasemekana kwamba mwanaume aza unapomtazama mwanamke kwa kumtamani, umeshazini naye. Ndio maana yake. Maana yake ni nini? Kwa sababu nafsi hana haja hadi mgusane ili kwamba yeye arizike aweze apate ile raha. No. Yeye anaipenya, anaipata moja kwa moja. Sasa anapoipata yeye lazima ataambukiza sasa naye pia mwili. Mwili sasa, kwa sababu mwili uende sasa kutimiza sasa iwe, yani yeye ameshapata raha yake kwanza, lakini pia atapenda kupata raha ile ambayo mwili nao pia unahisi, yani mwili unapohisi raha, unapata furaha, za raha ya ajabu tena nani nafsi anapenda kuhisi hiyo hiyo raha tena ambayo mwili nao pia unahisi. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri, kwa sababu nafsi yeye hawezi akaenda, kwa sababu yuko ndani amefungwa, atamsukuma sasa mwili ili kwamba tena aende kupata sasa mwili nao pia uingie. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unaonekana unapoangalia sio moja kwa moja kwamba ni mwili wako ambao umeitamani moja kwa moja. No, anaitamani ni nafsi. Ni nafsi ndiye sasa anampatia sasa mwili wako sasa taarifa. Kwa sababu kila mmoja ana ufahamu wake. Na roho ina ufahamu wake, nafsi ina ufahamu wake, mwili wa kimwili una ufahamu wake. Sasa yule anayemtuma mwenzie ili afanye hivyo, sasa ni nafsi ambayo yeye tayari ameshakokota. Sasa Kwa nini sasa iwe hivyo? Na ni kitu gani ambacho kinaendelea? Tutaenda polepole ili muende kuelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo hamu ambayo ipo, yani hamu ambayo ni kubwa kweli kweli, ambayo mtu anaweza kuhisi wakati wa ndoto, ndiyo ambayo mtu anaiona anapotazama mwanaume za mwanamke ambaye anavutiwa naye, ambaye kweli kweli anajihisi. Hiyo ndio unaona gisi ilivyo. Kwa hiyo ina nguvu ya hali ya juu ambayo inamkokota, yani na wengine wanashindwa. Sasa ikiwa ni mwanaume ambaye labda ajue hata kuongea na wanawake, ajue kutongoza, ajue kupana mistari kwa mwanamke, atakuwa pale ataendelea kuangalia tu nini, yani atarizika tu na kile ambacho yule mwanamke anampatia, kile ambacho anakiona tu, mnaona. Kwa hiyo hapo moja kwa moja atakaa katika hali mawazo ambayo si mazuri, ataingia katika hamu ambayo si kulingana na ukweli, atabaki akinyonya akinyonya hayo bila kuendelea. Ni mambo ambayo mwishowe, ndio maana utakuta wabakaji wanaanza kubaka wanawake wengine, sijui wanaenda kupiga punyeto wengine, sijui wanaanza kuangalia filamu za ngono katika lengo hilo, kwa sababu alichokiona anapenda sasa kukikamilisha. Maana unapoona ni raha ambayo unapata, ni hamu ambayo imeingia. Sasa lazima sasa uende kuitimiza sasa ile hamu ambayo umeipata, na unapoenda kuitimiza ndio inaitwa sasa ni raha sasa. Yaani raha ni wakati ambapo umeingia sasa katika tendo lenyewe, hapo sasa unapata raha, kwa sababu hamu utakuwa nayo itakuja po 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 po. Sasa ili kwamba hiyo hamu ipate kukamilika, lazima upate raha sasa yenyewe sasa. Yaani hapo sasa ndipo mwili lazima uende kufanya contact na mwili mwingine, ili kwamba hiyo raha sasa ni kulingana sasa na nani? Ni kulingana sasa na mwili wako sasa. Ila nafsi yeye hana haja, sio lazima. Yeye hata yeye mwenyewe akiona tu tu. Ndio maana ndani ya Biblia za kisasa wanasema watu wanasema kile kinachofurahisha macho pia kinafurahisha nini? Moyo, si ndio? Lakini hata pia tunaweza tukasema kwamba kile ambacho kinafurahisha sasa kinavutia macho kinavutia pia hata nafsi ndani ya mwili wa mtu. Maana ni nafsi aliye na yeye ndio mwili wa tamaa na hisia. Nafsi ikiwa unatamani aidha hisia fulani, usiangalie, usifikiri kwamba labda ni mwili wako. No, moja kwa moja ni nafsi yako ndiye chanzo cha kila kitu kuhusiana na haya mambo. Ndio maana mnapoangalia Mormon ambaye yule wanayeita Sulemani, Sulema alikuwa na wanawake wengi, mnajua, si ndio? Sasa Sulemani yeye ndio maana nasema watu wanasema na mimi mbona Sulemani alikuwa hivi, alikuwa na wanawake wengi bla bla bla. Wengine wanatetea nani mambo yao ya mitala kwa sababu mbona Sango wewe Abrahamu alikuwa na wanawake wengi nini, kwa hiyo Mungu ameruhusu. Na Mungu wako hajaruhusu, hajaruhusu. Hata kile ambacho alichokifanya Mormon ambaye ni Sulemani haikuwa kulingana na ukweli. Kwa hiyo Mormon, aweza kusema Sulemani, yeye alipenya hamu na raha ya mwili wa mwanamke. Musikilize sasa gisi alivyokuwa huyu mwanaume ambaye watu wengi wanafikiri kwamba ya alikuwa tu ni hivi. Yeye kitu cha kwanza kwake, kila kitu ambacho macho yake yaliona na kutamani aliridhisha. Yani anapoona kitu anatamani, lazima akifanye. Kila kitu ambacho macho yake yalitamani aliyapatia kile ambacho anapenda. Huyu ndio alikuwa Mormon, huyu ndio alikuwa Sulemani. Sasa anapokuwa na mwanamke, yeye hachagui kila mwanamke tu. Alikuwa na 1,000, sio kwamba anakutana na huyu twende huyu tu. No, alikuwa anajua ni nini anachokifanya. Sasa kwake yeye Mormon alikuwa na uwezo. Tunaona tuna vidole hivi, si mnaona hata kwenye mikono kuna vidole vya miguu, kuna hapa, kuna goti, kuna paja, kuna sehemu zote ambazo nyote mnajua, kuna sikio, kuna nini. Yeye hey, sikilizeni kwa makini kuhusiana na Mormon ambaye ni huyu Suleiman. Yeye alikuwa na uwezo wa kuhisi hata hamu na raha ambayo ipo kwenye kidole. Alikuwa na penya na kuona, yani na kuhisi raha ambayo hata kwenye kidole anaihisi jinsi ilivyo. Sio kwamba labda unafikiri aza, no, yeye anapoona anapenya hamu na raha ambayo inaleta kidole tu. Hata kwenye miguu, sijui vidole vya miguu, akiona yeye anapenya hadi anapata ile raha ya vidole vya kwenye mguu. Si unaona kama ni taabu sana hiyo?
Hivi ndivyo alivyokuwa huyu mwanaume ambao wanaita Sulemani, ambaye ni Mormon, kwa sababu kila kiungo cha mwili kina ufahamu wake, kina ufahamu wake. Tutafika vizuri, tutaenda polepole ili mupate kuelewa vizuri. Ni kama vile Mormon alikuwa na wanawake wengi, kwa sababu kila mwanamke ni tofauti na mwingine. Ni kama vile matunda, kuna mpera, kuna embe, sijui kuna chungwa, nini, tikiti maji, kila kitu. Kwa hiyo kila mwanamke ni tofauti, naye pia alijua hilo. Kwa hiyo alipenda kupenya, kuangalia ili liko namna gani na lile liko namna gani. Haya ni mambo ambayo alipitia yeye Sulemani, lakini mambo yote mwenyewe mwisho alisema ni ubatili, kwa sababu haina umuhimu wowote. Na haya ni kwetu sisi kujifunza, sio kuingia katika ufahamu huo wa Mormon, bali yeye aliingia katika hiyo tunaweza tukasema experience, lakini kwa leo sisi kwetu ni mafundisho makubwa sana, tena makubwa, maana yeye mwenyewe aliingia, hata kama ni uchawi, alikuwa mchawi kweli kweli, alifika katika yote sehemu. Watu wanapenda kuwa, oh, napenda kuwa, mbona Mormon? Oh, Suleimani alikuwa na wanawake wengi na mimi lazima sisi uwe pia mchawi, ingia maliza. Alifanya kila kitu kiovu, kuabudu nani alifanya, ingia na wewe huko kote, lakini wataishia tu hapo. Kwa hiyo yote ambayo aliyoyapitia akaja kuandika, nyote mnajua kwamba mambo yote aliona kwamba ni ubatili. Na alipotoka aliachana na wanawake wote, akabaki na mke wake wa kwanza tu. Hilo hawawezi wakaandika ndani ya Biblia za kisasa, wanayaacha hivyo hivyo, lakini hicho ndicho kilichotokea. Ndio maana aliandika sana huyu Sulemani, kwa sababu kuna mambo ambayo aliyapenya ya ajabu, na yote ni mafundisho kwetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kilichotendeka kuhusiana na Mormon. Tunapoenda kwenye kitabu cha Bebotedi ambayo ni Mwanzo sura yake 20 mstari wa 6, Mwanzo 20:6 inasema, na mfalme wa Weya ambao wanasema Sodoma, ambaye wakati fulani aliokolewa na Sango wanayeita Abrahamu, aliizinisha tabia ya raia wake, kwa sababu naye pia aliangukia chini ya utawala wa hao bebandambodima mundima bobe yani satyrs, yani demon katika umbo la mbuzi zenye hamu ya ngono kupita kiasi. Kwa sababu nawaambia kila wakati kwamba hizi demon ambazo zinaitwa bebandambodima mundima bobe, yani demon katika umbo la mbuzi, zina hamu ya ngono kupindukia, yani kupita kiasi. Ni hizo hata hizo wanazoita mindima kanja ambazo wanaita sijui incubus na succubus, hizo ambazo zinakuja usiku, yani ni wabakaji. Hilo watu waelewe vizuri, ni wabakaji, demon ni wabakaji. Kwa hiyo wana hamu ya ajabu kupindukia. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba demon zenyewe zinapenya katika raha na hamu hiyo ya ngono, zinajua namna gani. Muledi anatuambia kwamba mtu akianzishwa na demon katika mambo ya ngono utakuwa mwenda wazimu, kwa sababu ni kitu kingine na sio vizuri. Kwa hiyo tunaposema kwa mfano wale wanaotazama hizo filamu wanasema za ngono za watu wazima, ndivyo wanavyosema filamu za watu wazima, watu wazima n'importe quoi. Bo, hizo filamu zao wataona wanawake, wanaume, naanza kwenda kwa wanaume, wataona wanawake ambao wako uchi na wengine sijui kwenye mitandao ya kijamii, iwe TikTok wa mambo yao huko, sijui Instagram za nini. Kuna wanawake ambao wapo karibu nusu uchi, wanaonyesha, wengine wanakuja wanaonyesha matiti nini, makalio, kila kitu ambacho wanapenda, na nywele bandia kama kawaida zao, wanaonyesha haya mambo yote. Lakini wanafanya hivyo hawajui ni nini ambacho kinachowasukuma zaidi sana. Mwanaume unapoangalia, unapotazama, kuna kitu fulani ambacho kitatendeka ndani mwako. Yaani ni kama vile kuna kitu ambacho kitachochewa. Na ikiwa kuna kitu ambacho kinachochewa, huu uchochezi huo unakuja kutokana na kile ambacho macho yako yanaona. Yaani yanakuja kulingana na kile ambacho wewe mwenyewe unakiona. Ndio maana unachochewa. Ina maana kwamba hiyo hamu aiza hicho kitu kimo ndani mwako, lakini kimechochewa kwa sababu kuna kitu kingine ambacho kinafanana na kile ambacho kimo ndani yako tayari. Kwa sababu kila mmoja huwa anajaribiwa kutokana na tamaa ambayo anayo ndani mwake yeye mwenyewe. Hauwezi ukapenda, huwezi ukavutiwa tu na kuvuta sigara ikiwa hiyo hamu ya sigara haimo ndani mwako. Hii nawaambia kila wakati. Huwezi ukapenda sijui kwenda, aweza ukavutiwa kwa mfano na kunywa pombe ikiwa hiyo tamaa ya kunywa pombe haimo ndani mwako. Kwa hiyo kila mmoja anavutiwa na kile ambacho kwanza kimo ndani mwake. Sasa anapokiona ni kama vile ni wanasema smack, yani ni kitu ambacho kinakokota kitu kingine. Yani tayari uko nacho. Sasa unapokiona unasema kinachochea kile tayari ambacho kilikuwa kimejificha ndani mwako, alafu unavutiwa, unakokotwa. Kwa hiyo kila mmoja huwa anavutiwa, aidha anakokotwa na kile ambacho anachokitaka yeye kwanza yeye mwenyewe. Au shetani ndio amefanya mimi niende kuanguka. No, sio shetani ndio amefanya wewe uende kuanguka. Ni wewe kwanza mwenyewe. Na haya ndio mambo ambayo walio wengi wanaojiita sijui wa Kristo hata wa wengine wanasema ya sote ni wanadamu, ya shetani amenidanganya, ameniweza kweli nikafanya hivyo. Ni kweli shetani, lakini kabla ya shetani ni wewe kwanza. Shetani hawezi akaingia tu hivi tu nenda, no, lazima uwe na hiyo hamu, uwe na hiyo na tamaa hiyo, ili kwamba shetani akuweze. Demon hawezi kakuingia tu hivi moja kwa moja unaenda kufanya mambo, no, lazima uwe na mlango ambao uko wazi kufuatana na kile ambacho unakiona, ambacho unakipenda. Hapo ndipo unaenda. Kwa hiyo watu wengine, kuna wakati mwingine ambapo labda nitasema hivi, wengine watasema labda natetea demon. No, lakini sio kila wakati kuweka kila kitu ni demon, ni demon. No, no, no. Tusiweke kila kitu kwa demon. Demon hawezi kukufanyia kitu ambacho wewe mwenyewe hauna ndani mwako. Hicho ndicho ingelikuwa kama ni hivyo, nani sasa angelikuwa anatembea hata katika dunia hii? Na tulikuwa tukipita tu, vu demon inaingia, vu unaenda kufanya mambo mengine, mtu anaua. No, ingelikuwa namna gani? Lazima uwe na mlango, uwe na tamaa fulani. Sasa demon zitaona huu mlango na watatumia huu mlango vizuri. Lakini wewe kwanza mwenyewe ndiye unayefungua huu mlango ili kwamba demon zipate kukushika vizuri. Kwa hiyo macho yako utavutiwa na kile kwanza macho yako yameona kwanza. Hicho ndio kitakuvuta. Sasa unapokuwa na hiyo hamu kwa kile unachokiona, kwa sababu umeona maumbo, jinsi alivyo mwanamke alivyo, tayari moja kwa moja kuhusiana na hiyo hisia unasimama. Na unaposimama utaanza kujaribu kutafakari, nitafanya namna gani, namna gani nitapenda, labda namna gani mawazo yanaanza kuingia, nitafanya namna gani? Kwa sababu unapoona mwanamke, kwa sababu ana mambo yake jinsi alivyo, unatamani, yanakuvutia, ina maana kwamba hayo maumbo uliyoyaona tayari yanaanza kuzungumza na wewe. Sikilizeni kwa makini. Yaani unapoona, unaposema maumbo sio tu makalio, kila sehemu ya mwanamke jinsi alivyo, yani ni viungo vya mwili. Unapovutiwa na kitu, hata midomo, sijui machavu, sijui shingo, za nini, kichwa, za kila kitu, ina maana kwamba na ukivutiwa na hicho kitu, ina maana kwamba hicho kiungo ambacho umekipenda, umekifurahia, kinaanza kuzungumza na wewe. Kwa nini? Kwa sababu baada ya anguko, ndugu zangu, nyuma ya maumbo yawe ya mwanaume au ya mwanamke, zaidi sana ndio tunaongelea kwa wakati huu, lakini inahusu wote wawili, na mwanaume na mwanamke. Nyuma ya maumbo kuna roho. Yaani umbo ambalo unaliona liwe kwa mwanamke aidha kwa mwanaume, ujue kwamba lina nafsi yake na lina roho yake. Mnaona sasa? Yaani maumbo yana roho pia na yana nafsi. Aha. Hii kupenda kuonyesha kwamba kila kiungo ambacho uko nacho kina ufahamu. Kwa hiyo kinazungumza na wewe unapoangalia, unatazama, unasema, wow, mazungumzo yanaanza bila hata wewe kujua. Hii ndio siri ambayo kwanza mnatakiwa kuelewa. Yaani maungo baada ya anguko yana roho nyuma na yana nafsi pia. Kila kiungo kina ufahamu wake na kina hamu yake tofauti na mwingine. Yaani kila kiungo na kinafanya mazungumzo, sio kwamba itasema hey, hey, kuja. No, ni katika mambo ya kiroho zaidi sana. Yaani mazungumzo yanaanza. Ndio maana nikasema kwamba unapomuona mwanamke ambaye labda anatembea, unamtamani, mtanisamehe, lakini sio tu mwanamke, hata wanaume. Sio tu mwanamke, hata wanaume pia. Kwa hiyo anapotembea kulingana na maumbo aliyonayo, Tayari mwanaume ataanza kufikiria namna huyu mwanamke anaweza kuwa akiwa naye sehemu fulani, aweza kitandani, itakuwa namna gani? Unaanza kutafakari hayo mambo tayari, utaanza kuyatafakari, kwa sababu haya mambo ambayo unaanza kuyatafakari wewe yamo tayari ndani ya huyo mwanamke ikiwa wewe ni mwanaume, yako ndani ya huyo mwanaume ikiwa wewe ni mwanamke. Yaani yale ambayo unaanza kutafakari, unaanza yamo, na hiyo ndio taarifa ambayo anakupatia tena. Unapoona ni kama nakwambia kuja, angalia, niko tayari kuja, kuja. Alafu sasa unaangalia na macho yanaendelea kufunguka kabisa, unavutiwa, unaanza kupenya zaidi. Sasa hautapenda kuishia tu kwenye kuona, kutazama na kupata ile sema ile hamu, utapenda uende mbali zaidi sana, na hapo ndipo mwili sasa nao pia utasukumwa ili kwenda kutimiza kile ambacho umekiona. Yaani mazungumzo inafanyika bila watu kujua. Ndio maana kitabu cha Bebotedi ambayo ni Mwanzo 27:18, Mwanzo 27 kumrazi 18 inasema, baada ya Tindi kutafakari kwa muda mrefu juu ya tabia ya karibu ya roho ya maji iliyo katika wanawake hao, alielewa kwamba homoni mbili tofauti zilicheza jukumu la kupingana katika mchakato wa kuhamasisha hamu ya ngono inayochochewa na mengu mamadiba, yani nguva za majini. Maanake ni nini? Maanake hamu na raha ya mwili inategemea na kila mmoja mmoja. Yes, narudilia. Yaani hamu na raha ya mwili inategemea na kila mmoja. Ndiyo, kwa sababu kuna wengine ambao atapata hamu zaidi sana ya mwili kulingana na mwanamke ambaye ni mnene, si ndio? Mwanamke labda ni mnene amejaza huko. Kuna mwingine ambaye atapata hamu na raha kwa mwanamke ambaye ni mwembamba, na pia anasema wow, huyu ndio napenda. Kuna mwingine ambaye atapata raha za hamu kwa mwanamke ambaye ni mrefu, aidha mfupi, aidha ambaye sijui labda ambaye ana kinywa kikubwa. Inategemea na kila mmoja. Mwingine atapenda kwamba napenda mwanamke ambaye ana ulimi ambao ni mrefu. Kwa hiyo kila mmoja ni kulingana na hamu yake yeye mwenyewe anavyojihisi mwenyewe. Kwa hiyo kuhusiana na raha na hamu ya mwili inategemea na kila mmoja kile anachokipenda, anachokitaka yeye mwenyewe. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa, kwa sababu kuna mwanaume ambaye yeye anaweza akasema kwamba mimi mwanamke ambaye ni mnene ambaye amejaza huko, mimi siwezi. Huyu siwezi kwa sababu kulingana na hilo mimi labda sina nguvu zaidi sana za tendo nini, anaweza nikamalizika. Huyu ni hivi. Kwa hiyo mimi napenda wembamba walio hivi. Huyu ni mfano. Mwingine atasema kwamba mimi bwana anapokuwa mnene hivi, hapo kabisa, yani ile tamaa, hamu ya ngono inaendelea kuongezeka bam bam bam. Yeye ni kitu ambacho tayari ameshakuwa ndani, yani ameshaweka ndani mwake kwamba mimi akiwa hivi, hey, hapa sasa nitakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo inategemea na kila mmoja. Mwingine anasema napenda aliye hivi. Kwa hiyo hamu na raha ambayo mtu anahisi inategemea kwanza na mtu yeye mwenyewe kwanza, kile ambacho anachokipenda. Ndio maana hata mwanamke anaweza akamwona mwanaume, atasema huyu sio staili yangu. Napenda mwanaume ambaye ana nguvu, ambaye ana kifua, ambaye kweli kweli ana misuli, kwa sababu kwake yeye ameshafikiria kwamba yes, huyu nikiwa naye atanibeba, ataniweka hivi. Tayari ni hamu yake, ni tamaa yake ambayo yeye mwenyewe ameshakuwa nayo na kusema kwamba wow, nikiwa na huyu mwanaume itakuwa hivi. Kwa hiyo kila mtu anavutiwa na kile ambacho yeye mwenyewe anakipenda, anachokifurahia, anachokitamani zaidi sana. Hicho ndicho ndugu zangu mnatakiwa kukielewa. Sasa haya yote yanatokea kwa sababu ya nini? Kwa sababu watu wameshasahau mambo ya kiroho, hawajui mambo ya kiroho ni namna gani watu wanatakiwa kuenenda. Ndio maana watavutwa zaidi sana na mwili wa kimwili, kwa sababu kiroho, mambo ya kiroho hayamo tena ndani mwao. Wanavutwa na ngono. Hiyo ni ngono ambayo inavuta wengine, hiyo ngono ngono tu, na hapo ndio tatizo limeingia, maana walio wengi hawajui tena mambo ya kiroho yako namna gani. Kwa hiyo mwanaume aiza mwanamke, Unaweza ukasema kwamba huyu mwanamke simpendi. Sikilizeni hili jambo ambalo nitaliongea. Unaweza ukasema kwamba huyu mwanamke simtaki, simpendi. Aidha huyu mwanaume simpendi, aidha simtaki. Lakini sikilizeni, lakini ukasema kwamba kuna sehemu moja ya mwili wake ambayo unaipenda, mengine yote hauyafurahii, hauyapendi, lakini kuna kiungo kimoja aidha sehemu fulani ya mwili wake ambayo wewe unaipenda. Haujawahi kuyaona? Mtu anasema hivi, yaani mtu anamuona mwanamke aidha anamuona mwanaume, anamuona jinsi alivyo, sio mwanaume ambaye anapenda, lakini pamoja na hivyo kuna sijui hata macho, aidha midomo, aidha pua, aidha nini, aidha miguu, aidha nini, anasema yeah, nafurahia hii, anapenda hivyo. Mimi napenda mwanamke huyu kwa sababu ana matiti makubwa. Mimi napenda huyu kwa sababu ana makalio makubwa. Lakini mambo mengine yote yeah, hajali. Haya mambo yapo. Na haya mambo mtayaona baadaye jinsi yanavyotokea kwa mtu ambaye ana hayo mafikra, hayo mawazo kama haya. Sasa kutokana na hilo, wanawake walio wengi wamelielewa. Wanawake walio wengi wamelielewa kwamba wanaume wao wanavutiwa na kile wanachokiona. Wanavutiwa na kile wanachokiona. Ndio maana mwanamke anajua kwamba yeye anaweza kusema kwamba yeye si mzuri, wanaume hawamwangalii na mambo mengine. Walio wengi wanaenda kufanya nini? Wanaenda labda atakuta kwamba labda matiti yake sio makubwa, ni kama vile labda ni limau, anaenda kuongezea. Anaenda kuongezea ili kwamba yavimbe yawe hivi. Sasa baadaye sana anakuja kwenye mitandao ya kijamii anashusha. Si mnaona jinsi wanavyofanya, anashusha, anaacha hapa wazi kidogo. Alafu atakuja ataanza kuongea. Ataongea kile ambacho ataongea, wanaume walio wengi hawatasikia kile ambacho anaongea, lakini wao ni kutazama kile wanachokiona pale. Anaangalia, anatazama. Hata mwanamke anaongea mambo ambayo hayana hata maana hata nini, anaweza kukaa hapo na madakika na saa yuko pale anatazama tazama tu, kwa sababu ni kile ambacho kinamvutia, ni hamu ambayo anaiona, ni raha ambayo anaipata kwa kutazama kile ambacho mwanamke anachokiongea hata yeye mwenyewe hakina hata umuhimu wowote, lakini anapenda kuonyesha kile, kwa sababu wameelewa kwamba wanaume wanavutiwa na kile wanachokiona. Ndivyo ilivyo. Kuna wengine utakuta yuko kwenye internet, yuko nani, anakuja anageuza makalio, anafanya hivi, alafu anatoka. Muulize, kwa nini? Lengo lako ni nini zaidi sana? Haya mambo yote ni utongozaji, yani wanavutia wengine, hakuna ujumbe mwingine ambao uko zaidi ya hapo. Na wengine ambao wapo na hizi nywele zao bandia, wanakuja anafanya hivi, wifi, anaongea, utafikiri labda nywele ni za kwake, kumbe bandia. Kwa hiyo haya mambo yapo, lengo ni nini? Ni kupenda kuhakikisha kwamba wanavuta, yaani mwanaume avutiwe na kitu fulani. Sasa mwanaume anakuwa pale anaangalia, umeisha kokota hamu, eh? Umeikokota hiyo hamu. Sasa kinachofuata sasa utapenda ili utimize hiyo hamu. Sasa ikiwa ndio maana nikasema ikiwa wewe hauna uwezo wa kuongea na mwanamke, haujui kuongea na mwanamke, haujui kutongoza, haujui kupiga mistari jinsi wanavyosema, hiyo hamu itabaki na baadaye utaenda kufanya mambo ambayo si kulingana na ukweli. Kila sijasema kwamba watu waende, naongelea kwa wanaume wasio katika ukweli, wasio katika neno, ndio nasema. Siongelee wanaume ambao ni wenyewe ndugu zangu ambao wamekubali ukweli. Hayo ndio mambo ambayo yanatokea katika hali hii inayoonekana. Kwa hiyo ikiwa mtu hawezi, atabaki na hiyo hisia ambayo ni mbovu, ambayo ni mbaya, na yatakuwa ni mateso, eh? Yatakuwa ni mateso kwa mtu huyo, kwa sababu itabaki kama vile hisia tu bu bu. Baadaye usiku unaanza kuota ndoto demons zinakuja, unatembea nazo, zinachukua nishati yako, basi kesho kesho kutwa mambo yanakuwa tofauti. Haya mambo ndugu zangu ni kulingana na hamu ambayo imo na raha ambayo mtu anapoona mwili jinsi ilivyo. Kitabu cha Kudumanemula ambaye ni Kristo wa kweli, sura ya 10 mstari wa 9 hadi 10. Kudumanemula 10 9 hadi 10. Hii historia ambayo tunasoma hapa ni historia ya Kolaita. Kolaita ambaye wanaita Yusufu ndani ya Biblia za kisasa. Yusufu sio Yusufu mtoto wa Tindi ambaye wanaita Yakobo, hapana, ni Yusufu ambaye alikuwa mchumba wa Eyume ambao wanaita Maria. Ndio historia ambayo tunaongelea hapa, kwa sababu ilifika wakati fulani Yusufu ambaye ni Kolaita alimchumbia Eyume ambaye ni mama wa Kristo wa kweli, hapana huyu Yesu ambaye hajawahi kuwepo. Alimchumbia, na wakati anapokuwa na mchumba, niliwahi kuwaongea kwamba mwanamke unaweza kuwa hivi, uko nyumbani kwako, waweza nyumbani kwenu, unajiweka katika thamani, kila kitu, lakini hauoni hata mwanaume ambaye anakuja kukutongoza. Yaani hadi unaanza kujiuliza, mimi nina tatizo gani? Ni nini ambacho nimekosa? Unaona miaka imeenda, unasema ni nini? Unajiuliza. Lakini inapofika wakati ambapo umepata mchumba, sijui labda umewekwa, sijui wanasema nini, pete ya uchumba nini, ndipo hapo sasa utaona sasa wanaume wengi wanaanza kufurika kwako, hadi unaanza kujiuliza, hey, mbona mimi nilikuwa hapa sikuwa naona hata mmoja? Sasa nimesha kuwa na mchumba, sasa ndio wengi wanakuja. Ni kwa sababu ni utongozaji wanapenda kwa. Ni mambo yaliyotokea kwa huyu ambaye ni Kolaita, ambaye ni Yusufu, ambaye ni baba mlezi wa Kristo wa kweli. Yaani yeye baada ya kuwa mchumba wa Eyume ambaye wanaita Maria, sasa ndipo wanawake wengi sasa wakaanza sasa kuja sasa kujipendeza, sio kujitembeza tembeza karibu yake ili kwamba apate kufanya nini? Anguke. Sasa wanasema kwamba wakati huo ndipo tunasoma menguma madiba, yani nguva za majini zilizokuwa zimemiliki mwanamke huyo zilisema ndani yake. Yani kuna mwanamke ambaye alikuja mbele ya Kolaita katika lengo la alipenda kabisa atembee naye, alale naye. Sasa huyo mwanamke alikuwa amepagawa na menguma madiba. Menguma madiba ndio hizi wengine wanasema sijui samaki mtu, na hakuja kuwa samaki mtu, ni samaki mwanadamu, haina shida, lakini sio samaki tu, kuna kila hata mamba, kuna mamba ambayo ni wanasema mamba, wanasema mamba mtu, lakini mamba mwanadamu. Haya yote yapo, sio kwamba labda ni samaki tu, ni vingi. Kuna wanyama wengine ambayo ni. Sasa huyu alikuwa amepagawa na menguma madiba ambao wanasema mami wata, mambo kama hayo za kutosha sana zilikuwa ndani ya huyu mwanamke. Sasa kuna neno, kuna mambo fulani ambayo hizo demon za kike zilizo ndani ya huyu mwanamke zitakavyoongea, zitaongea. Maana mnatakiwa kuelewa kwamba mwanamke ambaye amepagawa na mami wata, kwa sababu demon ziko tofauti tofauti. Mwanamke ambaye amepagawa na hizi mnaita mami wata, mnaweza mkamjua. Msikilize kwa makini. Mnaweza mkamjua. Kitu cha kwanza, unajua hizo demon ni demon ambazo zinapenda mambo ya usafi. Sio kwamba ni safi, no. Yaani zinapenda kujiremba. Sijui kama unaona. Ila sijamaanisha kwamba mwanamke anayejiremba yuko za kwamba amepagawa, mfanye angalisho, sijasema hivyo. Lakini utakuta kwamba mwanamke huyo ambaye amepagawa na hizo demon ana namna yake ya kutembea. Yaani anatembea, kama anajiangalia nini. Ukawa ikiwa kuna uchafu kidogo kwa mguu, anajipanguza ta ta ta. Na anapoona kwa mfano kuna wanaume ambao wako pale, ai, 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 ai. Hapo sasa ndipo wanaume watateseka kweli kweli. Maana atakuwa na namna ya kutembea, anaenda anaringa. Nyote mnajua, sina haja ya kuwaelezea zaidi sana, mnayajua eh? Yaani anatembea pale hadi wanaume walio pale wanaangalia, wanasema wow, kwa sababu tayari huyu mwanamke anajua, anaweza akajua kwamba yeye ni mzuri, ni kweli, lakini pia kwa sababu amepagawa na demon hiyo itamfanya kwamba awe na namna nyingine ya kutembea ambayo ni kumwavutia wale wanaomtazama. Muwe makini sana ndugu zangu, kuna mambo mengi sana ambayo yanatendeka. Kwa hiyo anapotembea, anatembea, anajijua jinsi alivyo, anajua ni nini anachokifanya. Na kuna mwingine anaweza kangaa sema, leo mtakoma. Anaona, na akijua kwamba unamwangalia, unamtazama, unapata tatizo. Yes, lakini maumbo ya mwanamke hayana haja kwamba lazima mwanamke akuone. No. Yaani inatakiwa wewe mwenyewe uangalie, unauvutia tu basi. Mazungumzo yanaendelea na mwanamke hata hayuko, yeye anatembea zake. Ni wewe unapata taabu huku yeye anapiga safari yake na hajui kwamba wewe unamtazama. Kwa sababu maungo nayo pia maumbo yana mazungumzo, yanafanya mazungumzo na wewe, kwa sababu yana roho na yana nafsi pia.
Haya mambo mnatakiwa kuyaelewa gisi yalivyo. Sasa kwa hiyo anatembea anatembea tembea, kwa sababu kuna roho fulani ambayo inamsukuma iliyo nyuma ya huyo mwanamke. Sasa lakini kutokana na maadili ambayo umeyapata, labda kwa sababu wewe ni mkevu, unaweza ukasema kwamba nao mimi siwezi nikafanya mambo kama hayo. Ni kweli, unaweza ukasema nao mimi siwezi, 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 hasa kwa sababu mimi ni mtu ambaye natembea kulingana na ukweli. No, haya mambo siwezi nikayafanya, kwa sababu mtu unaweza ukavutiwa, lakini kwa sababu kuna maadili, aidha kuna neno ambalo limo ndani yako, usianguke. Yaani haya mawazo hayataingia kabisa, ni kama vile utaona tu ni kawaida, utaona tu ni kawaida, ni dada ambaye kweli ana maumbo mazuri, haijakatazwa. Unaweza ukasifia, unaweza ukafurahia kwamba wow, dada wow, yuko sawa, yes, ameumbwa vizuri, ana maumbo mazuri, haijakatazwa. Lakini ukiingia deep hapo sasa ndio unakosea. Ila tufanye angalisho pia sisi wanaume, uko na mke wako alafu unatembea na mke wako, unaona mwanamke ambaye ana makalio kule anatembea, anakuambia "Eh, wow," na mke wako yuko pale, unapenda kitu gani? Sijamaanisha kwamba kwa sababu labda ikiwa hauwezi ukafanya hivyo, hata kama mke wako hayupo, kitendo tu cha kutamani maumbo ya mwanamke mwingine tayari umesha yani hauko mwaminifu kwa mke wako, na akitambua hivyo ana haki ya kuachana na wewe akipenda. Ya, kwa sababu lazima, yani unatakiwa kupenda mke wako jinsi alivyo, umfurahie vizuri. Ndio maana walio wengi hawajui hizi siri. Utamwacha mke wako tu yuko tu pana gauni tu bubu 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 bubu, hauna chochote ambacho nani kwa mke wako, unamwona unamwachililia tu hivi hivi. No, mvalishe vizuri, mvike vizuri, na wewe ukiona sema yes my wife. Yaani, ni hivi tuseme namna gani? Ah, ni mambo ya dunia. Ah, mambo ya dunia. Mambo ya dunia wapi? Wakati unapoondoka kule, unaona kule unaanza kusema hii nini, kwa nini mambo ya dunia namna gani? Sio kwamba atabaki mtupu, hapana. Anavaa mavazi ambayo yanashika vizuri mwili wake, hata kama maumbo yake yatatokea vizuri ndani ya vazi na sio kwamba ni la aibu. Wengine wataona maumbo kisha lime ndio nini, afanye nini, achukue nini gunia ajivike? No, anavaa vizuri, yes, yuko sawa. Sio mtu ambaye anavaa sijui medium unaenda kumpatia XXXXL, be, unapenda kitu gani? Haiwezekani kwa sababu mavazi ya mwili usiendane na no, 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 hapana, sio hivyo. Na ndio kuvaa hata mavazi ambayo yanasitiri mwili ni vizuri, yani unavaa mavazi ambayo yanaendana vizuri na mwili wako. Kwa hiyo hizi ni siri ndugu zangu za namna gani tunavyotakiwa. Mke wako anapokuwa ndani ya nyumba yako, ni mke wako, jinsi atakavyovaa ni vizuri kwako, iwe namna gani, iwe namna gani, ndani mwako haina tatizo. Lengo ni nini? Kwa sababu haijakatazwa mme kumtamani mke wake, kuvutiwa za kuvutwa na mwili wa mke wake. Hiyo ndio inatakiwa, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kaka zangu we, nafikiri mnanielewa vizuri. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo. Sasa pia kuna wanawake wanaweza kukuvutia bila kuwa wamepagawa na demon. Yaani kuna mwanamke hajapagawa na demon, lakini kutokana na tabia zake, asili yake ambayo ni mbaya, anaweza akakuvutia bila kupagawa na demon. Yeah, kwa sababu kuna wanawake wengine ambao wanajua. Ndio maana nikasema kwamba anaweza akajipitisha baada ya kuona, atafanya vinywele vyake hivi ya bandia, jinsi anavyojua mwenyewe katika lengo la kuvutia zaidi sana, lakini hadi apagao, lakini tabia yake mbaya ambayo iko na asili yake mbaya aliyo nayo anaweza kazirisha hiyo. Kwa hiyo sio kila mwanamke anayefanya hivyo kwamba amepagawa, hapana, lakini wengine tu ni asili, na asili haijamaanisha kwamba moja kwa moja ni demon. No, no, hapana. Kwa hiyo hilo nalo pia linaweza likatokea. Sasa lakini pia kuna mwanamke, sikilizeni, kuna wanawake ambao wako tofauti eh. Kuna mwanamke ambaye anaweza akakuvutia Anajua kwamba anakuvutia, lakini hana haja kwamba wewe umtongoze, hata muwe naye pamoja. Yaani yeye yuko pale katika lengo la kuwasha tamaa iliyo ndani mwako. Alafu namuomba dada, unaweza nikakupatia namba ya simu ili tutana. No, mimi simu yangu mimi sikupi. Sikupi simu. Namba yangu haupati. Wewe. Yaani anachochea kweli kweli ile hamu ambayo iko ndani mwako na hautampata. Kuna wanawake wako hivi. Sasa utabaki katika hayo mambo. Yaani anachochea lengo bila yeye kujua, ananyonya nishati yako, kwa sababu unapomtamani mwanamke na hata kwamba hautaenda naye, namna ya kumtamani tayari ni kuna nishati yako ambayo anainyonya. Yaani anaanza kukutawala. Anakutawala ikiwa umeshaona pale, oh, tumeshakuwa hivi, amekutawala, tayari amekutawala vizuri. Sio lazima hadi mwende pamoja tu, no. Kile kitendo cha kumtamani na unakokota, unavutiwa zaidi sana, tayari ni nishati ambazo anazikokota. Utakuwa dhaifu moja kwa moja, utaanza kuwa mdhaifu zaidi. Na anapojua kwamba ni hivyo, kwamba anapenda kila wakati atakutesa, atapita pale, atavaa mavazi ya namna hii, kuna namna ya kutembea, na unapoona vile ni kama vile sijui utaenda nini, ng'ombe ambaye anaenda kwenye machinjoni, sijui anaenda kuchinjwa tu hivi hivi, sijui. Yaani ni namna hiyo. Lakini hakuna chochote ambacho watafanya na wewe. Lengo ni pale, ni wengine wanasema nitakukomesha, nitakuonyesha mimi ni nani, lakini sio vizuri. Na kipengele cha mwisho sasa ni hamu na raha ya mwili inayoonekana na watu. Tumegusia watu, lakini tena tutaingia kiundani zaidi sana. Yaani hamu na raha sasa kuhusiana na sisi watu. Ingawa nimeshagusia kuhusiana na watu, lakini tutaingia tena. Kitabu cha Bebotedi, yani Mwanzo sura yake ya 39 mstari wa 8 hadi 11. Inasema, hii ni hadithi hata tu, sio hadithi, ni kitu ambacho kilitendeka. Ni kuhusiana na Soma. Soma ni Yuda, na sio Yuda Iskariote hapana, bali Yuda sasa wa Tindi, ni mtoto wa Yakobo. Yuda. Yuda alikuwa na watoto hawa, tuseme wale watoto wa mwanzo mwanzo, kwa sababu baadaye alizaa watoto wengi sana, lakini wale watoto wake wa kwanza kwanza, alikuwa na watoto watatu. Kati ya hao watoto watatu kuna mmoja alikuwa ameoa, lakini akafariki. Sasa alipofariki, ikabidi sasa yeye Yuda akamwambia mtoto wake wa pili kwamba afanye nini? Achukue, yani amchukue mke wa mkubwa yake, wa kaka yake tuseme, awe mke wake. Katika lengo gani? Kwamba apate kumzalia uzao. Ndani ya Biblia Kalata mbali pia imetendeka hilo. Limetendeka, lakini tutawaambia namna historia gisi ilivyokuwa. Sasa inasema hivi, ndipo Soma ndio Yuda huyo akamwambia Diuse, Diuse ndio mtoto wake wa kwanza, unajua wajibu wako kama jamaa wa karibu wa mfu, yani mtu ambaye amekufa, na unajua wajibu ambao upo kwa mtu ambaye amefariki na ambaye ameacha mke. Lazima umpe ndugu yako uzao. Kwa hiyo umuoe mjane wake, kwa maana sikilizeni kwa makini, kwa maana naona jinsi unavyomtazama. Kwa hiyo Yuda ambaye alikuwa ni baba yake ya Diuse, ambao ni watoto wake, mtoto wake wa kwanza alifariki. Sasa kuna mwanaye wa pili ambaye alikuwa ameshakuwa mtu mzima naye pia ambaye anaweza kaoa bila matatizo, alikuwa anamtamani huyu mke wa kaka yake. Na kitu ambacho nitawaambia ni kwamba huyu Diuse sio kwamba alianza kumtamani mke wa kaka yake baada ya kaka yake kufariki, no. Yaani tangu kaka yake bado angali mzima alikuwa anamtamani mke wa kaka yake, lakini hakuwa na uwezo wa kusema kwamba aende nini, no. Lakini hata pia wakati kaka yake alipofariki hakuenda, no, alikuwa pale ni hadi baba yake sasa ndipo alipoona kwa sababu mzazi ni mzazi, anajua. Akaona macho ya mtoto wake kisha anavyomtazama mke wa mkubwa wake, akasema no, hey, hapa bo, nenda. Sikilizeni kwa makini. Lakini Yuda anaposema nenda Soma, Ni kwa sababu naye pia alikuwa katika ushawishi, kwa sababu hairuhusiwi kulingana na ukweli, sio vizuri. Alikuwa katika ushawishi wa nani? Wa demon naye pia, wakati alipomwambia mtoto wake nenda kwa mke wa kaka yako. Lakini tamaa ambayo alikuwa nayo huyu, hamu aliyohisi haikuwa katika lengo lingine. Yani lengo lake ilikuwa tu, yani alikuwa anatamani mwili wake, yani ni tendo tu. Sikilizeni kwa makini, yani ni tendo tu ndilo lilikuwa linamvutia, maana ni mwanamke ambaye alikuwa na mwili ambao umekamilika pia. Muledi anatuambia kwamba huyu mwanaume alikuwa anafanya hata na masiku, yani na masaa na masaa akimtazama tu mke wa kaka yake. Yani alikuwa anavutiwa naye mwili jinsi ulivyokuwa umejengwa vizuri. Sema no. Na ndio maana hadi baba yake akatazama akaona kwamba ndio maana akasema hapa, kwa hiyo umuoe mjane wake, kwa maana naona jinsi unavyomtazama. Kuna mtazamo wa tamaa upo. Mtu anapoangalia mwanamke anapita, hata mwanamke hana haja ya kuangalia mara sijui saa moja. Mwanaume ndio mwanamke anapopita anaanza kumtazama, anaweza kachukua baada dakika lakini mwanamke no, ni sekunde hata moja tu anakuona, anajua kwamba huyu amenipenda. Dada zangu mnanijua hiyo, sina haja ya kusema. Mwanamke hana haja ya kukaa masaa na masaa ili kuona kwamba, kwa sababu mtazamo, kuna usemi katika kuangalia, kutazama, kuna usemi ambao upo na usemi utajulikana kwamba huyu anapenda. Sasa baba naye pia aliona soma, aliona mtoto wake akasema basi nenda. Sikilizeni sasa kilichotendeka, ndio mtaona ni nini ambacho alipenda kumaanisha. Lakini Diuse, yani ndio huyu mtoto ambaye mtoto wake alitaka tu, sikilizeni, alitaka tu kuwa na uhusiano wa karibu na Lende. Lende ndio huyo ambao wanaita ndani ya Biblia za kisasa Tamari. Lakini Diuse alitaka tu kuwa na uhusiano wa karibu na Lende kwa sababu alikuwa mwanamke mweusi mzuri sana na mwenye mwili kamili. Yaani ni mwili wake ndio aliokuwa na utamani. Anapoona anasema wow, huyu ndio mwanamke huyu. Anaanza kufikiria mambo, nikiwa naye itakuwa hivi, itakuwa staili hii, itakuwa hivi. Yaani mawazo yote ameshaingiza, kila kitu ameshapanga moja kwa moja ndani ya kichwa chake kuhusiana na mke wa kaka yake. Mawazo ameshakuwa. Lakini baba yake anamwambia nenda, lengo lako ni moja, umzalie kaka yako uzao. Yaani alikuwa na haja ya kwenda tu mara azae. Yaani anapopata ujauzito pa stop. Hii ndio ilikuwa deal, huu ndio mpango. Lakini sasa yeye mwanaume, kwa sababu alikuwa anapenda, yani mke wa kaka yake kwake alikuwa kama vile ni chakula ambacho anakiona na ni chakula ambacho anatakiwa kukila bila kuridhika. Sikilizeni kwa makini. Yeye alikuwa anapenda ale, lakini asiridhike. Sasa kwa hiyo yeye hatakuwa katika lengo la kwenda na apate mimba, ujauzito, boom, mtoto amemaliza. No, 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 no. Hilo kwake hapana. Ndio maana alifanya namna gani? Kwa hiyo kila mara alipolala na dada mkwe wake aliacha mbegu yake ikiwa imeharibika ardhini ili asimzalie ndugu yake mtoto. Hicho ndio kitu ambacho alifanya kwa sababu alijua kwamba no, nikienda nikiweka mbegu zangu amba mtoto amekuja, stop, nimemaliza. Na mimi huyu mwanamke nampenda, jinsi alivyo mwili wake unanipatia raha. Sasa ni akipata ujauzito inamalizika? No, hapana. Ndio maana wakati wanapokuwa katika tendo, yeye anatoka, no, anaacha hindi. Sasa ndani ya Biblia za kisasa wengine wataelewa vibaya, kusema oh, mtoto wa Yuda alikuwa akijichua, sijui alikuwa anapiga punyeto, n'importe quoi. Sio punyeto, hii punyeto namna gani? Sio hivyo kama jinsi wengine wanavyokuja kusema. Kwa hiyo lengo lake yeye hakutaka kuzaa, kwa sababu alikuwa anajua kitu cha kwanza, huyu mtoto ambaye atazaliwa hatakuwa mtoto wake, atakuwa mtoto wa kaka yake. Cha pili, huyu mwanamke akipata ujauzito yeye na amemaliza, hawezi tena kwenda kwake. Yaani hapo hivyo tayari amemaliza, hawezi akaenda tena kwake. Kwa hiyo haya mambo ndiyo yaliyomwingia zaidi sana. Ndio maana akasema, kwa hiyo kila mara alipolala na dada mkwe wake aliacha mbegu yake ikiwa imeharibika ardhini ili asimzalie ndugu yake mtoto. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba ndugu zangu, nafsi ina uwezo wa kupata hamu na raha bila hata kuwa contact kati ya mwanaume na mwanamke. Nafsi ana uwezo huo wa hali ya juu. Ndio maana nasema kila wakati tufanye angalisho na kile tunachokiona, tunachokisikia, tufanye angalisho sana, kwa sababu nafsi yeye hana haja kwamba lazima mkutane kimwili ili kwamba yeye aanze kuridhika. No, ni kuona yeye anapenya na anachukua ile raha ambayo unahisi tayari, anatawaza sasa ndani ya mwili wako. Sasa atashawishi mwili wako uende sasa kutimiza pia, na hapo ndio kuna matatizo. Hili ndio jambo, ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, mnatakiwa kulielewa vizuri sana ili kupenya ya mambo. Kwa hiyo mtoto wa Suma, gisi tulivyoona, kwa sababu kitendo yeye alichokifanya ni namna gani? Yeye alikuwa anapenda ale ashishibe. Msikilize hapa tuko katika mambo haya. Alipenda kula lakini bila kushiba. Ndio maana kuna wanaume wengine ambao akiwa na mwanamke katika tendo bila kuweka mbegu zake ndani kwake yeye hajashiba. Ni kama vile ametafuna, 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 amesikia raha ya chakula lakini hakumeza. Bali kuna wanaume wengine ikiwa yeye hajaweka, hajarizika, hajakula. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yani hiyo tamaa aiza raha na hamu ya nani ya ngono aliyokuwa nayo ilikuwa inahusiana na mbegu zake. Kwa sababu kuna mwanaume ambaye atasema kwamba huyu lazima niziache mbegu zangu ndani mwake, kwa sababu upendo aiza mapenzi aliyonayo kwake huyu mwanamke, yani anaambatana na mbegu zake. Na kuna mwanaume mwingine ambaye anasema no, mimi siwezi nikaacha ndani, kwa sababu nikiacha ndani kama vile nimeacha nguvu zangu ndani, yani itakuwa kama amenitawala. Haya ndio mambo mnatakiwa kuyaelewa jinsi yanavyotendeka katika hali inayoonekana, ndugu zangu. Sasa kitabu cha Esombe sura ya 10 mstari wa 13 inasema namna gani? Esombe sura ya 10 mstari wa 13 inasema, lakini jivikeni neno kiroho, wala msiushughulikie mwili ili kukizi tamaa za nafsi iliyoachwa peke yake. Yaani hapa Esombe hasemi kwamba hautakiwi kumtamani, aweza kuwa na hamu ya mke wako. No, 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 hapana. Hicho ni kitu ambacho kinasapotiwa na neno. Hiyo ni kawaida, ndivyo unavyotakiwa, haijakatazwa. Lakini anasema lakini jivikeni neno kiroho, wala msiushughulikie kumrazi mwili ili kukizi tamaa za nafsi iliyoachwa peke yake. Yaani nafsi iliyoachwa peke yake ni nafsi ambayo haitembei kulingana na ukweli, ni nafsi ambayo inatembea kulingana na tamaa zenyewe za nafsi. Na mtu anapokuwa akitembea kulingana na tamaa za nafsi yenyewe, huyo mtu hawezi akatenda mambo ambayo yako kulingana na ukweli, itakuwa ni vigumu zaidi sana. Sasa msikilize vizuri. Kuna mwanaume anaweza akatamani mwanamke. Anapomtamani mwanamke, anamtongoza, anampata, anatembea naye, hataridhika tena, anamwona mwanamke mwingine, tongoza, anakubaliana, anatembea naye tena na tena na tena na tena. Kwa wale wanaume ambao naongelea hapa, lakini hawajui kwamba kuna mambo ambayo yanatendeka sana kiroho, na yeyote ambaye atakuwa na ufahamu wa haya ambayo tutaongelea atajua ni nini ubaya zaidi sana wa mwanaume kutoka hapa unaenda kwa mwanamke mwingine, mwanamke mwingine, aidha mwanamke kutoka kwa mwanaume huyu kwenda kwa huyu huyu huyu. Mtajua kiroho ni nini ambacho kinatendeka, kile ambacho tutakiongea hapa. Ikiwa wewe ni mwanamke unatembea na mwanamume ambaye ameshakuwa na wanawake wengi, ameshatembea na wanawake wengi, unajua ni nini kinachokutokea? Kitu cha kwanza, anapotembea na mwanamke huyu wanakuwa kitu kimoja, yaani kuna sehemu, yani nafsi zao zinaambatana, za huyu mwanaume na huyu mwanamke, wanakuwa kitu kimoja, nafsi, mwili na roho.
Wanapoachana, yani wanamaliza, nyinyi mnafikiri wanamaliza, ataenda kuoga, atajisafisha, anafikiri yuko sawa, umebaki nayo ndani mwako. Anaenda kutembea na mwanamke mwingine, yale aliyokuwa nayo anapachika ndani ya huyo mwanamke pia, na yule mwanamke naye pia ikiwa ameshawahi kutembea na wanaume wengine, anayaleta anayapakiza, yani wanapasha, yani una hey, Lubai. Sasa kuhusiana na mwanaume ambaye yeye tabia yake ni wanawake wengi, sasa wewe ni mwanamke ambaye tuseme kwa mfano labda hauna mme tena, aidha labda mume wako amefariki, aidha mlitengana kwa tatizo moja za lingine, sasa ni muda mrefu kabisa hauna mme, lakini wewe ni mwanamke ambaye hauna macho nje tuseme, yaani ni mwanamke ambaye unajijua gisi ulivyo, hauwezi ukatembea na wanaume wengine, no, unatulia, unasubiri upate mwanamume kwa njia ya halali tuseme. Sasa kumbe umekuja kukutana na huyu mwanaume ambaye yeye historia yake hauijui, ambaye ameshatembea na wanaume wanawake wengi sana huko. Kweli mnakuwa pamoja, mnapendana, mnaoana, unatembea, yale yote aliyokuwa nayo yeye kuhusiana na wale wanawake wote, vuu, katika tendo yote yanaingia kwako. Sasa ndio maana mtakuta ikiwa hata ulikuwa mwanamke ambaye hauna macho nje, baadaye unaanza toka nje, ni kwa sababu ya kile ambacho kimekuja na kimevamia moja kwa moja utu wako. Ili jambo lazima watu waelewe hivi. Kuna mwanamume ambaye labda mwanamke ambaye amekuwa naye alikuwa naye pia na tabia ya kutoka na wanaume wanaume wanaume, lakini wewe kama vile mwanaume hauna hiyo tabia ya kutembea tembea na wanawake, ila unapenda katika mafikira yako kwamba wow, mimi naweza nikapenda mwanamke ambaye aliye mwembamba aza aliye hivi kulingana na jinsi wewe unavyopenda. Lakini kumbe wakati unapotembea na huyo mwanamke, kumbe huyo mwanamke kwa sababu yeye alikuwa na wanaume wengi ambao amepita nao, na kila mwanaume naye pia alikuwa na mawazo yake na tamaa yake, hivyo vyote vimeingia katika huyo mwanamke. Ikiwa wanawake aidha huyo mwana au wanaume walikuwa na haja ya yani, walikuwa wanapendelea wanawake ambao ni wanene walio hivi, lakini wewe no, saizi yako ni mwembamba ambayo unapenda. Unapoingia kwa huyo mwanamke kesho kutwa usistuke kuona kwamba unaanza kutamani wanawake walio hivi nao pia. Mambo haya yanatendeka kiroho, watu walio wengi hawajui namna gani maambukizi ya kiroho yanavyotendeka. Hata utumie hii wanaita condom nini, itaingia, ukatae ukubali. Wengine wataenda kuoga na wengine ni kweli, lakini kiroho, nafsi tayari umeshaungana. Na hii ndio hatari ambayo iko ndugu zangu, kuhusiana na haya mambo ya kwenda na huyu na huyu. Walio wengi wanafikiri kwamba labda ni hivi na hivi ni hivi. No, ni kweli. Ndio maana tunapokuwa katika neno, haijalishi historia uliokuwa nayo hapo awali, labda ulitembea, ulikuwa sijui hey. Ah, hiyo ni historia ambayo ilipita. Unapokuwa katika neno, unaoshwa, unakuwa safi, kila uchafu wote unaondoka. Hiyo ndio neema ambayo tuko nayo, unaanza ukurasa mwingine mpya, lakini haitamaanisha kwamba ule uzoefu uliokuwa nao katika hiyo huduma, hiyo kazi, kwamba uzoefu utaenda. No, utakuwa nao ule uzoefu utakuwa nao. Na ndio maana tena inaleta mambo mengine kati ya mume na mke, ikiwa mwanaume yeye ajua chochote, lakini mwanamke anamuonyesha mapichnet kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao kabla ya kuingia katika ukweli. Haya yanatokea, yanaweza yakatokea, lakini kuhusiana na ile hali nao itakuwa tayari neno linasafisha na haina haja kukumbuka. Kumbuka unaweza ukakumbuka, lakini isikumize kwa sababu umeshasamehewa kuhusiana na haya. Hivi ndivyo. Kwa hiyo tunapokuwa katika neno, ndio maana tunaomba tuwe waaminifu kwa wake zetu, kwa waume zetu. Hata kama hujaolewa aidha hujaoa, unatakiwa uwe mwaminifu kwanza mwenyewe, hata kwa neno, kwa sababu ukienda nje unaenda zidi ya neno, na kesho kutwa utapenda kuwa na kaka aidha dada. Lazima mwenendo huwe kulingana na ukweli. Hayo pia ni mambo ambayo muhimu kujua ndugu zangu, maana walio wengi labda hawajui. Utakuta la mimi nilikuwa na huyu, nilikuwa na huyu, mwanaume anajisifia kwamba yes, mimi nimesha watano wa sita. Haujui ni nini ambacho umeingiza ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako na mwili wako mwenyewe, hautakuwa vizuri.
Lakini pia hamjawahi kusikia, nafikiri labda mmeshawahi kusikia kwamba kuna mwanamke ambaye atakuambia kwamba wow, hata kama ameolewa, kuna kijana ambaye bado anamkumbuka. Kweli anaweza kapenda mume wake, wako vizuri, wanaendelea vizuri katika ndoa yao, lakini kuna kijana, kuna mwanaume ambaye hawezi akasahau katika maisha yake. Kama unajua ni nini? Kwa nini? Nitawaambia. Ikiwa mjawahi kusikia haya leo mnayasikia. Mwanamke anaweza kuwa mwanamke yuko hapo, yuko nyumbani kwako, ukapenda mwanaume, mkapendana, labda akakuoa, mambo yenu, maisha yako vizuri, kila kitu kinaenda vizuri, lakini baadaye sasa ndoa yenu ikafanya nini? Ikavurugika. Mme huyo akaenda kuoa kule, na we mke ukaolewa. Huu ni mchukue mfano vizuri. Sehemu ambapo mke yuko anampenda mme wake, wako vizuri, kila kitu kinaenda vizuri kwa mujibu wake, lakini anakumbuka yule kijana, yule mwanaume ambaye alikuwa naye. Mnafikiri haya ni kwa nini? Yaani inaweza ikatokea kulingana na tendo la ndoa. Yaani labda yule mwanaume alifanya kazi kweli kweli kwa namna nyingine ambayo mume wake hawezi akafikia. Yaani yule mwanaume ameacha alama ndani ya huyo mwanamke. Yaani kuna alama ambazo huyo mwanaume ameziacha ndani ya huyo mwanamke, na ndio maana huyo mwanamke hawezi akasahau. Sema mume wangu kweli tuko vizuri, lakini yule hivi sijui kama mnanielewa vizuri ndugu zangu, mnielewe gisi ya mambo gisi yalivyo katika mambo ya nani ya ndoa. Na hii inaweza ikaleta hata matatizo katika ndoa baadaye, kwa sababu labda mwanaume as mme, yeye mke atafikiri kwamba wow, mume wangu yeye kweli yuko sawa, lakini hafikii, kwa sababu kuna mwingine ambaye alifanya kazi wow, ingine ambayo iko tofauti zaidi sana na jinsi yeye anavyofanya, na hivi nabaki katika akili, na hii inaweza ikaleta matatizo hata katika ndoa, ndoa ikaharibika, kwa sababu haya mambo ya uko na huyo, unaenda na huyu, unaenda na huyu, kuna mmoja ambaye yuko hivi, mwingine yuko hivi, anakuachia mambo mengine bila wewe kujua, lakini anaweza kaleta matatizo baadaye katika ndoa yako. Hapa naongelea wanaume na wanawake ambao hawako katika neno. Kitabu cha Samueli wa pili, yani Dina Beba, kumrazi, sura ya 7 mstari wa 2 hadi 3 inasema Bebe. Hii ni historia ya nani? Hii ni historia ya mtoto wa mmoja kati ya watoto wa Daudi. Mmoja kati ya mtoto wa Daudi alipenda dada yake. Aibu, eh? Alipenda dada yake, yani alipata tamaa ya mwili wa dada yake. Haya, ni aibu kweli. Yani alimtamani dada yake hadi akawa mgonjwa, akaugua, akawa mgonjwa, akapanga plani yeye na watu wake namna gani atafanya ili kwamba apate kula, kwa sababu tamaa yake na raha aliyoipata ilikuwa inalingana tu na mwili. Yani anapenda gisi mwili wa dada yake ulivyokuwa. Haijalishi kama ni mtoto wa mama yake mkubwa za mdogo, ni dada yako, anabaki kuwa dada yako tu. Haya mambo yalitokea kwa nini? Hapo wanasema sasa anaitwa Bebe, yani Amnoni, mwana mwingine wa Tondo, alipagawa na jengu na akampenda dada yake Lende. Bebe aliteswa sana na upendo wake kwa dada yake Lende hivi kwamba akawa mgonjwa. Kwa kweli alionekana kuwa haiwezekani kwake kumkaribia kwa sababu bado alikuwa bikira. Aliona kwamba dada yake kweli anamvutia kwa sababu alipagawa na demon ambayo ni jengo. Alipagawa na demon, akaanza kupanga mimi nitafanya namna gani, lakini akaja kuona kwamba wow, bado angali bikira, kwa sababu ukimbikiri basi itajulikana kwamba wewe na ni, yani hamu ilikuwa. Lakini kwenye mstari wa 13 nasema wakati alipomkabidhi, kwa sababu walipanga plani kwamba akamwambia baba yake Daudi, oh, naomba dada yangu anipikie chakula nini aniletee. Haya mambo yote kama kitu katika Biblia za kisasa. Akaandaa chakula brrr. Sasa wakati alipomletea hicho chakula, Ndipo akasema wakati alipomkabidhi ili ale, jengu alichochea ndani ya bebe, yani kama vile jengu hiyo demon iliyokuwa ndani ya bebe kama vile ikafanya na hapo moja kwa moja na bebe akamshika Lende dada yake na kumwambia, njoo ulale nami Lende, kwa maana moyo wangu unawaka kwa shauku isiyotimizwa kwa ajili yako. Maana yake ni nini? Yani alikuwa na hamu na dada yake, yani alikuwa akimtazama akiangalia, sema oh, kweli, lakini hiyo hamu haijakamilika. Anapenda sasa aikamilishe ili apate ile raha kutokana na hiyo hamu ambayo ameipata. Haja yake ilikuwa nini? Ilikuwa ni mwili tu ndio ulivutiwa, yani alivutiwa na mwili. Lakini ndani ya Biblia za kisasa kweli alitembea na dada yake, na baada ya kutembea na dada yake alihisi kwelikweli kama vile baadaye akasema wow, ni nini ambacho nimefanya mimi? Hakufurahia, yani alichukia baadaye. Ila ndani ya Biblia Kala Tambale hakuweza, kwa sababu mwanamke ambaye ni Lende alitamka maneno ambayo yanajulikana na walioanzishwa pap. Kuna misemo ambayo alitumia tu, hata demon iliyokuwa ndani ya huyo ubebe moja kwa moja ujengo ikaondoka. Sasa ndipo akaumia sasa kwa kitendo alichokipenda kukifanya. Huu ndio tofauti na Biblia za kisasa. Kwao alifanya akajihisi maumivu sasa baadaye, lakini katika ukweli haikuwezekana. Sasa baada ya hiyo demon kutoka, kwa hiyo maneno ambayo huyo mwanamke msichana aliyatamka, ndipo utu ukarejea sasa, akasema hii nimefanya namna gani? Ndipo akapata uchungu kwa yale aliyotaka kuyafanya dhidi ya dada yake. Kwa hiyo ni hamu. Kwa hiyo mtu anaweza akapata hamu, napata hamu, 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 inaingia, inaingia, lakini utapenda ili hamu sasa ikamilike. Na hapo ndio kuna matatizo, ndio maana walio wengi sasa wanaenda kufanya mambo mengine, wanabaka. Hivi hamjawahi kuona kuna wanaume wazima wazuri ambao wapo tu vizuri kama jinsi mnavyoona. Hey, ameenda kutembea na kichaa. Mimi unajiuliza mimi, huyu mwanaume ana akili za namna gani? Na utakuta unapowaonyesha mke wake, hata kama unaacha mke wako unakuja kuona na kichaa. Hata kama mtu anatumia busara, ni kitu gani? Kwa sababu ni haya mambo ya hamu. Yaani mtu anaona, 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 anafikiria. Sasa chochote ambacho kitajizirisha mbele yake kwa yeye hata haona kitu kingine. Yaani ameshapelekwa pelekwa kama vile yani ngono tu amalize ile tamaa. Na ndio maana wengine wanachukua hata mbuzi. Hamjawahi kuona, hamjasikia? Mifugo anachukua. Ni kitu gani ambacho kinasababisha haya yote? Ni ile hamu ya kitu ambacho amekiona. Sasa nitaimalizia wapi? Niende wapi? Nifanye nini? Wengine wanaenda kujichua, wanafanya mambo mengine hivi kwa sababu kila anachokiona kinamvutia, kinaongea naye, kinafanya mazungumzo, kwa sababu hamu ya kile unachokiona kuna mazungumzo ambayo yanapitika. Ndio maana hii dunia iko hivi. Mnaona kwa nini hii ndio sehemu kubwa ambayo inachukua yani jamii mzima kuhusiana na mambo. Kwa sababu kuna watu hawajui kilicho nyuma ya haya mambo. Dina Beba, Samueli wa pili 7:13 sasa. Kumrazi Mukaisedi, kitabu cha Danieli kumrazi. Mukaisedi sio kalata Mukaisedi hapana, lakini ni kitabu cha Danieli ambacho kiko ndani ya Biblia Kala Tambale, sura yake ya 8 mstari wa 5 hadi 11. Hii ni historia ya kuhusiana kuna wazee wawili ambao walikuwa ni makubwa, wazee ambao walikuwa wanasimamia taifa, na kulikuwa mwanamke mmoja ambaye anaitwa Dipaki. Dipaki ambaye wanaita ndani ya Biblia za kisasa Suzana. Alikuwa mwanamke mzuri sana. Lakini hawa wazee wawili hawa walipagawa hawa, wakaanza kumtamani na wakapenda kwamba watembee na huyo mwanamke. Mwanamke alikataa. Wakasema kwamba okay, ukikataa tutaenda kusema kwamba wewe tulikukuta ulitembea na mwanamke na mwanaume damu mchanganyiko. Mwanamke akasema afadhali mwende kunichongea kwamba nimefanya hivyo kuliko kulala na nyinyi. Sasa msikilize kile kilichotendeka. Mukaisedi 8:5 hadi 11 nasema wakati huo wazee wawili wa watu waliwekwa kumrazi, waliwekwa rasmi kuwa waamuzi. Ni wao ambao Mutatedi Alizungumza aliposema ukosefu wa haki umetokea Jombelamu ndi, yani Babeli, za Babiloni, kupitia kwa wazee wenye jukumu la kutoa haki, wanaume ambao walizingatiwa kuwa viongozi wa watu. Wazee hao walikwenda mara kwa mara kwa Tese. Huyo Tese ndio wanaita Yoakimu. Yaani hao wazee wawili walikuwa na tabia ya kwenda kwake Tese, huyu Yoakimu. Na Yoakimu alikuwa na mke wake mzuri tena mrembo mweusi ambaye wanaita Dipaki. Ndani ya mila za kisasa wanasema Suzana. Sasa wao wazee wawili ambao wamechanganyikiwa, ambao wamepagawa, walikuwa wakienda pale wanafanya hukumu, sio hukumu, lakini wanatatua matatizo ya watu, lakini macho yao yanaangalia, natazama mke wa Tese. Wako pale kama vile wanaangalia, wanaona. Sasa msikilize jinsi ilivyotendeka. Wazee hao walikwenda mara kwa mara kwa Tese, na wale wote wasioanzishwa walioneemiwa wa mahali hapo ambao walikuwa na migogoro ya kusuluhisha walikuja kuwakuta hapo. Wakati saa 6 mchana watu walikuwa wamejiondoa, Dipaki alikuwa akishuka kwenye shamba kubwa la mume wake karibu na mto mtakatifu ili kutembea huku akitafakari. Wale wazee wawili walimuona akienda huko kila siku, wakashikwa na tamaa kwa ajili yake. Walipoteza sababu na kumilikiwa na bebandambo dima mudima bobeani demon katika umbo la mbuzi. Hivyo wakageuza fikira zao mbali na sheria za neno la Luba na wakaacha kuheshimu amri zake. Wote wawili wakawaka tamaa kwa ajili yake. Hata hivyo hawakuambiana kinachowatesa. Yaani kila mmoja alikuwa nayo tamaa bila kumwambia bwana mimi napenda nini. No, wote kwa sababu kila mmoja aliona aibu kukiri kwa mwenzake nia ya kuungana naye. Walikuwa pale wanaume wawili ambao kumbe wote wawili wanamtamani huyo mwanamke, lakini hakuna anayemwambia mwingine kwamba bwana mimi, kila mtu anajihisi aibu kwa kile wanachokifanya. Kwenye mstari wa 21 wa Mukaisedi 8, wazee wakatoka katika maficho yao. Walikuwa walijificha kwa sababu walimuona Dipaki anaenda kwenye shamba, wakajificha ili lengo ni nini? Ni kupenda kutembea naye. Wazee wakatoka katika maficho yao, walimkimbilia Dipaki na kumwambia, hakuna mtu anayetuona, tumejawa na tamaa kwako, basi kubali kulala nasi. Hizi ni nguruwe hizi, hawana taahibu. Yaani wametoka hapa, hakuna tayari, wameshasikilizana, wanapenda kufanya kile wanachosema, yani tendo la kundi. Hawana taahibu kwamba sote wawili tunapenda kulala na wewe, kwa sababu walikuwa tayari wameshapagawa, yani ni nguruwe ambazo ziko pale, napenda kufanya kitu ambacho hakistahili. Lakini tunajua ni nini kilichotendeka. Mstari wa 32 hadi 33 unasema alikuwa mrembo sana, uzuri wa ajabu. Wazee watu hao wenye kupagawa wakaamuru kwamba utaji aliovaa uondolewe ili washibishwe na uzuri wake, kwa sababu wakati walikuwa ameweka kitambaa kichwani, amejifunga vizuri, kwa sababu wao ni nguruwe ambazo ziko na hamu ya hali ya juu. Wakati walipomstaki wakaruhusu kwamba atoe kitambaa alichokuwa nacho, utaji, ili kwamba wapate kuridhika tena zaidi na uzuri wake utakavyotokea. Ziko pale tu nguruwe ziko pale zinasubiri kuona. Oh, n'importe quoi. Hii historia ilinigusa sana wakati niliposoma. Wakati niliposoma hii historia ilinigusa, lakini nishukuru neno kwa sababu tunajua kilichotokea baadaye. Mukaisidi ambaye ni Danieli alitokea, aliambiwa na Mutatedi kila kitu ambacho kilichotendeka, ndipo akafika pale akatoa, akasema no, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa sababu ndio maana ndugu zangu, usifanye kitu kwa sababu ya acha nifanye tu kwa sababu ya nikikosa kufanya hivi basi naweza nikauawa. Waza wengine no, hauna neno la mwisho. Usiwe na mafikra hayo. Alibaki katika ukweli, sema kwamba ikiwa chochote kitatokea kitokee, lakini nibaki katika ukweli tu. Na kweli haki ilitendeka kwake. Neno haliwezi kukuacha hata kidogo, ikiwa huko katika ukweli. Hata kama umeshakuwa kwenye sekunde ya mwisho nini, utatokea kitu kingine ambacho lazima neno litakuokoa. Na ilitokea kweli kweli.
Mukaisedi alifika akafanya hivi. Ndio maana kitabu cha Munanganda sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 16, ambaye ni tunataka kumalizia, ambaye ni Yakobo, anasema mnaposhawishiwa au kujaribiwa, ni tamaa mbaya mliobeba katika nafsi yenu inayodhihirika mnapoona, kusikia, kuhisi udhihirisho halisi wa kitu cha tamaa yako unaolishwa na demoni za matukio. Kwa hivyo mnavutwa na kutongozwa. Kisha tamaa mbaya inatiwa moyo pia na bebanda mbudima mudima bobe, yani demon katika umbo la mbuzi, na mengu mamadiba, yani nguva za majini, ambayo huishia kuzaa dhambi, yani kutotii, na dhambi kufikia ukuzi wake kamili, kama vile mbegu, tunda lake ni kifo. Kwa hiyo ndugu zangu, tamaa aiza ile hamu ambayo mtu anaweza akaipata kwa mtu mwingine ni kitu ambacho wewe kwanza mwenyewe unacho. Yaani hauwezi ukatamani kitu ambacho haujakitaka wewe mwenyewe. Lazima kwanza wewe mwenyewe utake kitu fulani ili kwamba upate kuvutiwa na kile unachokitamani. Hiyo tamaa imo. Mimi nimeshawahi kuambia kuna watu walio wengi ambao wanashindwa kuelewa dhambi iko namna gani. Mimi nawaambia kila wakati ndugu zangu kwamba unapokuwa katika ukweli, sio kwamba dhambi zimefanywa hivi no, sio kwa namna, yani dhambi zinakanyagwa, yani dhambi zinakanyagwa, yani neno linakuja, ule ukweli ambao umekubali unakuja, yani nguvu ya ile dhambi inaishi. Sasa ikitokea kwamba katika njia yako uko mguu ndani, mguu nje, mguu ndani, mguu nje, tena ile dhambi ambayo ilikuwa chini inaanza kupata tena uwezo wa kusimama, kwa sababu neno ambalo linafanya kwamba hiyo dhambi isipate nguvu umeshaanza kuliasi, na ikiwa unaliasi tena inaacha nafasi ili kwamba hiyo dhambi ambayo ilikuwa chini ipate tena kusimama, na inaposimama ndio unaanguka, ndio maana yake, yaani utafanya kitu ambacho kiko tofauti. Kwa hiyo msifikiri kwamba tunapokuwa katika neno kwamba dhambi imeenda. No, imo, lakini haina uweza tena. Na ndio maana ingelikuwa kwamba dhambi haipo, hata ungemtazama mwanamke usifikie hata kumtamani ikiwa hiyo dhambi haimo. Lakini kwa sababu unaweza ukamtamani, ila kwa sababu kuna mafundisho ambayo umeyapata, unasema huyu si mke wangu, kwa nini niwe na mawazo kama haya? Na unaona tayari unaanza kuitawala tena ile dhambi ambayo inataka kusimama. Unasema hey, tulia, huyu si mke wangu, ni kitu gani ambacho unapenda kunisumbua? Unaona, kwa hiyo mtu anaweza akatamani lakini bila kutenda hilo jambo, na ikiwa hataendelea kutafakari kuhusiana na yule ambaye alikuwa anatamani. Unaona, hili ndio jambo ndugu zangu mnatakiwa kulielewa, kwa sababu kuna asili mbaya ya mtu ipo na mtu, lakini hiyo asili mbaya, yani kuhusiana na mtu kutokutembea kulingana na ukweli, inaweza ikashindwa kupata nafasi ikiwa mtu amenyenyekea kwa neno. Ndio maana mtu anaweza kujiuliza namna gani mtu anavutiwa? Unavutiwa kwa sababu kuna kitu kingine ambacho kinafanana na kile, ili kwamba kipate, yani vinavutana, vinavutana, kwa sababu ndani kumo kuna kitu fulani ambacho kimo ndani kinachofanana na kile unachokiona. Ndio maana unavutiwa, unakokotwa zaidi sana. Kwa hiyo hili ni jambo ndugu zangu ambalo ni muhimu sana, mnatakiwa kulielewa vyema. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu. Ili kwenda kumalizia sasa, tutamalizia na andiko moja la Kalata Mukaisedi, sasa kitabu cha siri cha Nabii Daniel sura yake ya kwanza mstari wa 710 hadi 719, na halafu tunamalizia sasa kipindi chetu. Huyu ni Mukaisedi. Mukaisedi ambaye ni Daniel, ilifika wakati alikuwa naye pia mfalme. Yes, Daniel aliwahi kuwa mfalme. Sasa hapa anatueleza kile kilichotokea wakati alipokuwa mfalme. Anasema, nilipokuwa nikiwaza juu ya maono yangu, mwanamke mrembo sana asiyeanzishwa, mwanamke msaidizi mwenye urembo wa kuvutia aliingia. Ina maana kwamba Mukaisedi alikuwa mfalme na alikuwa na watu wengi ambao walikuwa ni wasaidizi wake. Pamoja na hayo, kulikuwa huyu mwanamke pia asiyeanzishwa, alikuwa anafanya kazi katika ikulu, tuseme alikuwa anajulikana. Sasa Mukaisedi alimuona, anasema hapa kwamba mwanamke mrembo sana.
Alimuona ni mrembo, ndio maana nikasema kwamba naye pia aliona akasema wow, lakini hakuvutiwa naye. Unaona, anavutia lakini yeye hakuvutiwa naye. Lakini ni mrembo, ni kawaida, ni mwanamke mzuri, haina tatizo, lakini sio kwamba nakuvutia. No. Hilo inatakiwa kueleweka. Sasa akasema kwamba aliingia kwa maana alijulikana na walinzi kadhaa wa ikulu kwa sababu ya lango lililofunguliwa hivi karibuni. Alianguka chini ya ushawishi wa Jenguma Madiba, yani nguvu ya majini yenye nguvu. Alikuwa amefunikwa kwa utaji wa kitani nzuri kichwani mwake, dhahabu na mawe ya thamani, kumrazi, na alikuwa amevikwa zambarau na nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na mawe ya thamani na lulu. Nyusi zake zilipodolewa. Alipaka kipodozi cheusi kwenye kope zake na kuweka glosi ya midomo. Mwanamke huyu alipaka manukato ya harufu nzuri sana, na pia alikuwa ameupaka mwili wake mafuta yenye manukato. Alinikaribia hivi na kwa utulivu mkubwa akaniambia, mfalme wangu, ninakuja kukutana nawe usiku huu kama tunda kama tunda tamu la kuonja. Nyakua tunda hili la kupendeza na tamu, kisha ulitumie. Furahia harufu yake, ni busu ni busu, maana tunda hili ni bora kuliko divai. Haya ni maneno ya makahaba, ni maneno ya wanawake ambao wanavizia wanaume, lakini tunajua kwamba hakuweza Mkaisedi. Ndugu zangu, dada zangu, nikupenda kuambia kwamba wewe ambaye ni mwanaume unayenitazama, unapowatazama wanawake njiani, mfano iwe sijui hata kwenye mitandao ya kijamii, haiza wapi na wapi, aza wewe mwanamke unayewatazama wanaume, iwe njiani, wapi na wapi ambapo unaweza ukakutana nao, ile hamu unayoihisi unapowatazama, ikiwa ni mbaya unaijua, unafahamu vizuri. Ikiwa ni nzuri, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo jiulize tu, je, hiyo hamu ulio nayo unapowatazama ni sawa katika kanuni ya mambo? Ndiyo, haiza hapana. Kwa hiyo Luba anaendelea kujitukuza. Ni mafundisho hayo kwa siku ya leo. Kwa hiyo baada ya wimbo, ikiwa mna swali mtaweza kuuliza. Luba anaendelea kujitukuza. Asante.